Kumbe si mimi kuna kuchungulia napata pale chini wameshafunga gate, wameshika maru
Akina nani?
Si watu wa ploti wameshika marungu, kumbe washajua tuko ndani.
Wamewasoma.
Kumbe washajua ule madamu alikuwa peleka mtu yeye ashaenda ashapeleka na rada na watu kwa ploti. Sasa washafunga gate, wasema wako ile nyumba tunangojea watoke. Eh, sasa wapangana sijui nini, unaona tu wakiongea, nikamwambia best yangu hii rada chafu. Sasa tufanyaje?
Wa wa wa.
Si nilikuwa nakaa tu kaambia hapa sasa ni kutoka Murife. Juzi kwanza kaambiaje? Sasa unajua kuko chini bado ground. Sasa ni kutoka kwanza ni sasa ni kutoka mbio, kutoka kwanza kapiganisha mlango. Pufu, kutoka siaka. Kwanza tulikuwa tunateremka kwanza floor ya pili. So floor ya pili nikamwambia hatuwezi ruka hii ya kwanza ya tatu. Tusitoke kama tumeruka ya tatu juu kama unaweza enda kama umeumia. Ama umede heri kuruka yenye iko karibu. Si mimi kwanza mimi kufika tu ya pili kwenda kutafuta tu kwenda direct kwa balcony kama nimeruka.
Eh, buda.
Hebu ruka na angukia kibanda.
Second floor.
Eh, za
Pale. Kama pale.
sa third floor na tulikuwa third floor na walikuwa hapo chini. Na unajua ndio wanapanda unasikia wanachachisha, unasikia wanachachisha wakiwa huko nje. Wako ndani na wanachachisha na bado wameshafungua gate unaona. Sasa hiyo movement hiyo kuchachisha ishakuwa. Si mimi ndakaa nimeruka, best yangu naye ananifuata. Mimi sikuumiaga, best yangu alivunjikaga mguu. Sijui ni mguu. Juu mimi nilirukaka hata sikushindania kwanza. Si mimi hurukanga kwanza mimi husikiaga sijaumia sana lakini nasikia uchungu kidogo. Mua mkakani nime sasa ni mtu ajiokoe. Vile na kwenye nahepea, kumbe mapolisi walikuwa na patrol.
Ah.
Si nikaungana na mapolisi hivyo. Ai, kijana akimbia ni kwanza akanishika. Kwanza kidogo ameshika hivyo akasikia mandu. Kumbe best yangu si ndio alikuwa kwa hiyo side nyingine sasa huko, kumbe naye alianguka akaumia. Akaanza kupigwa. Si ni tena wameenda hivyo wakaenda hiyo side yenye makelele zinatoka.
Kinyozi naona place ya electronic. Ulipa tucheni tutalipa.
Si nishashikwa, mapolisi wamenipeleka hadi huko, naona ndo wakinipiga, wakisema unatoka wapi? Kwanza nimebeba. Nini nini? Sisi tunaenda hiyo side hivyo. Best yangu naye analimwa. Analimwa.
Jua hawezi amevunjika.
Anapiga, si ameanguka ameumia na sawa walimkutili.
Eh. Eh.
Na bado unajua bado watu walikuwa nje. Sasa ni ile unajua ujuagi Mungu akikuokoa, unajua vile tu ile harakati. Akaniingiza kwa kwaya ndio nikuwe mtu wake.
Anakumarinate na Mungu.
Sasa eh, sasa unajua mimi sasa mimi niko sasa, unajua mtu akiwa jela, jela tu ni ukiwa ushafungwa, bado boyeke tu unajibamba juu yenyewe sasa utafanya ushafika.
Anakumarinate na gospel. Eh. Mm. Eh.
Sasa yeye alikuwa anataka kukukula ama sasa huye ni umkule?
Yeye anataka kunikula sasa huyu.
Oh, yes.
Huyu juu huyu naye ni mbaba.
Yes.
Huyu naye ni mbaba hadi na kitambi.
Eh.
Mm. Huyu naye ni mbaba. Huyu sasa kwanza sasa kabla nimsome sikujua.
Eh. Eh.
Kwa majina ni Martin Mwambura, nimegrow Koch na nimezaliwa Koch. Koch ndio mtaa. Mm. So nilizaliwa mtaa Koch. After hapo grow nikaingia shule. Soma shule inaitwa Ngunyumu. Kasoma mpaka class 8 hapo ilikuwa mpaka 2012. Kamaliza. Lakini life ikuwaga iko rahisi. Nimelelewa na mzazi mmoja. Nimelelewa na mama. Baba alikuwa lakini ni mlevi. So tu mimi humuonaga tu na nimeishi kumuona. Kuwaga tu mlevi so mokoro waliachana juu ya pombe. Saa ikabidi mokoro akasimama kama wazazi wawili mzazi mmoja. Sasa ikabidi saa nimemaintain na mokoro wenyewe. Amenilea, yani mi kwa kuzaliwa mimi nimezaliwa mi peke yangu, sina bro, sina sis, niko peke yangu. Saa ilibidi tu nipatie mokoro heshima na nikabidi tu wenyewe nisimsumbue juu yenyewe ako peke yake na alafu nimpe stress mob. Hata kama life ikuwa rahisi, bado tu nilisoma tu na yeye. Sa hapo primary life ilikuwaga tu simple tu vile tu juu nilisomaga ile time kabla ya CBC, shule ilikuwaga tu bado bure.
Sawa vile nilimaliza primary nikaingiaga seko. Seko niliendaga huko Nyeri. Nikaenda kusomea boarding.
Mushadha.
Saa huko kusomea boarding haikuenda poa juu ilihitajika do mob. Saa ile mchango ilifanyago nilisomaga tu mwaka moja. Fika second year ilikakuwa ni ngumu. So hiyo time ya kuwa ngumu nikarudingi home. Saa nilikuwa narudingi home mara mob. Kabla hata hiyo mwaka iishe hiyo ya form 1 kurudingi home sana. Saa sikuwa nafurahiaga mokoro vile anapitia juu nyanya na struggle na sioni hapo mbele shule kaa nitamaliza, yani naanza kuona mawazo na nahurumia mokoro sana. Hii kitu ilikuwa inanisumbua na bado nataka sitaki yani hata kaa tumegrowia area mbaya ati nimuonyeshe hata mimi naweza kuwa tu na hiyo tabia ya kuingia na hiyo roho. So mi nikaona wacha tu ni maintain. Sasa nikiwa tu nimefukuzwa tu term ya kwanza form 2 nilikaa home sana. Hiyo time kaa nimekaa home sana nikapatanaga sawa nikiwa home nilikuwa naonaga tu mabesti wangu wenye tulimalizanaga nao shule. Wengine wameshika chini, wengine wameanza kushika madoo nashindwa rada kwani ni gani? Kwani watu walimaliza shule wengine walikuwa wasomea pesa, mimi nasomea vitabu. Juu saa wapata mwingine hadi ako na nduthi, wengine ni kuandikwa, mwingine ako nayo. Yaani wapata watu unapatana nao wengine life yao ina change change vifani la, lakini mimi sikuwa nashindania nao sana. Hiyo kitu haikuwa imeniingilia ati ya kuwafuatilia, mimi nilikuwa naonaga tu ni kawaida. So mimi nikiwa tu home nimekaa kaa nikaanzaga tu kuona venye naweza pata tu hata yenyewe venye naweza saidia mokoro hata nirudi shule. Sasa sikuwaga mimi na hiyo akili za kufikiria kama mambo kaa crime hivi ama nini. Mimi nilikuwaga tu bado tu na focus tu bado na mambo ya shule. So mtaa jo kukaa home nilikuwaga naendaga nakaa na maboy tu. Sasa nikaanza kukaa na maboy kidogo hivi, unapata maboy wa area kidogo hivi mnachoma mangwai. Saa zingine maoris, unaona. Sasa wakati mnachoma mangwai mnachochana chochana zi
Maoris ni nini? Unajua Maoris?
Oris ni aina ya sigara.
eh
Lakini huwa si za Kenya, zitengenezei Kenya.
eh
Kanakuwa ka white hivi, kako na tu flavor za apple, ingine sijui orange.
eh
Okay.
mm. Saa hizo ukivuta sasa senye mko hai mnapiga piga tu mastori hapo, mnapiga tu mariba tu za venye watu unajua tu venye kuko. Sasa mi hiyo kitu bado haijaniingilia. Sasa wakati mmoja ndio nilianza kuona kuna boy fulani alikuwaga danda chuo. Huyo boy sasa alikujaga nikamwona ameshika chini mpaka ako na senke na hadi ako na mambling. Lakini juu alikuwa joga alikuwa classmate, haezi nibondea kuongea na mimi na haezi kuwa na mari.
Mm. Ah.
Alikuwa anakaga tu juu mimi nilikuwa nakaga na huko area alikuwa anakaa Kisumu ndogo. Sasa mimi nikasemaga acha siku moja niende nimtrace. Nione hata kama anaweza nitolea hadi four. Sasa mimi mtrace na huko siku moja huko Kisumu ndogo. Mimi naendaga nimpata. Alikuwa tu kwa stage ametulia. Kama ametulia tu kwa stage. Nikamgotea, nikamwambia vile wewe classmate bana, long time bana, si hata unichomee hata kama ni kingoe. Akaniambia kingoe tu. Haina mambo. Twende hivi, tukaendaga base yake fulani. Tukateremkaga na hapo kwa base yake ilikuwa inajitaga kambi. Tukaenda tukatulia hapo, tukapata saa kuna geng yake iko hapo sasa watu huchomaga nao mangwai hapo. Tukiwa tunachoma ngwai nikamuuliza na rada ni gani? Siku hizi umeshika chini. Kwani rada yako ni gani? Si unipeleke hata na form walai. Mimi mwenyewe huku jo. Bana mimi nipeleke tu na rada. Mimi nadai tu nipeleke tu na rada. Nikamwambia tulia, nitakupeleka tu na rada. Mambo tu ni dogo. Si mimi rada ni kuendesha tu senke. Hakuna shughuli ingine. Kazi tu ni kuendesha nduthi kubeba tu watu. Hivyo tu. Hakuna story mingi. Namuuliza kweli, kwani hao watu wengine wanabeba macustomer tu na wanavaa, mbona wao hawakai kama wewe? Akaniambia Nikamwambia hapana, wewe unanipima wewe. Unajua sasa tunavuta tu bangi tuko base. Akaniambia wewe tutapatana, wewe ukitaka kunipata wewe nipate kwa hii base ya. Wewe ukitaka kunipata nipate hii base yangu. Ikakuwa tu ni mazoea. Anaga nampata tu hapo nchoma ngwai, saa zingine anitolea rada nipeleka lunch. Hivyo saa zingine sasa hadi ikakuwa hadi imefika mahali hadi sasa nishaanza kula ja.
Yeah.
Eh eh. Ai kabisa mimi hata tukwenda sana. Nikamwambiaga hii juu kujaga hii base yako hapo kutuliaga na wewe. Mi leti rada. Mi kila saa tu mimi nitakuga tu ende na kutrace nini. Wewe nipeleke na rada. Na mimi nishajua jua, mimi nishasikia sikia mambo huku sijui nini. Najua kila siku wewe unajifanyaga tu hapo kwa stage mchana, lakini wewe usiku wewe unajifanya umefunga kazi, lakini si kazi. Wewe kazi uko kwa usiku, mchana tu ni kubangaiza tu hapo kwa base. Ikakuwa haina mambo. Kaambia basi ukitaka hivi do hivi. Hiyo day ndio hiyo day sasa nilikuwaga nimefikaga mwisho, ndio ikabidi nimwambie juu baada ya kuzoeana zoeana na yeye. Sasa mimi nikamwambia hiyo day ndio nikamwambia mimi nataka yenyewe mimi yenyewe uniambie mahali do kutoka. Sasa akaniambia wewe rada nitakupeleka nayo inakuwaga tu hivi. Wewe fanya hivi. Wewe bora tu come tu na jale, wewe come tu umevaa tu fiti, wewe come tu umevaa viatu, umevaa tu jacket. Wewe come tu ni trace masaa saa 4 usiku, come tu hiyo base ya mine. Sawa. Hii base yetu tunakujaga tu tupatane. Asimiji unajua ni siku ya kwanza nataka kujua rada ni gani. Si mimi siku nikaharakisha. Mokoro unajua tu bado yeye unajuaga tu kijana tu wako, lakini si unajua bado tu nakaa na mokoro. Sasa sitaki kumuonyeshaga. Yeye anajuaga tu kijana wangu yeye ukua yeye huenda na anaru. Yeye hajuangi kitu yote, yeye anajuaga tu kijana wangu wako ni ile tu labda ananiona kidogo ananiuliza unashinda ngapi kuzurura, hivyo tu. Yeye hajui rada yote, hajasikia maskandal ati nini nini. Haya. Sasa hiyo dem mokoro si unajua anajuaga mimi hutoka toka tu kuzurura. Sasa mimi hiyo dem huendaga. Sasa ndio ninapatana huyo Arifia mine. Kaita Gostivo huyo boy. Kwa na nduthi yake ilikuwa boxer. Sasa yeye kaniambia leo tunaingia. Sasa baada ya vile tulishapatana hiyo siku sasa saa 4. Kaniambia leo sana kupeleka mboka. Si unasema unadai kuingia shughuli na kupeleka mboka sasa. Kwanza fanya hivi. Kwanza akaniingiza hapo kwa Wine Spirit hapo kwanza akanitoa lock. Akanistua akaniambia kwanza hiyo unajua mimi napenda kustua kwanza. Nikamwambia na mambo yes tu. Yes tu. Yeye akapiga yake mimi akanionyesha hapo, mimi nikaonja tu kidogo tu juu yeye sikudai pombe mimi iko imeniingia. Yeye akakunywa. Si mimi nikadandia nduthi yake tukaenda. Sasa tukienda mimi sikutaka kumuuliza. Juu mimi nataka tu kujua nini tunafaa, nini tunaenda kufanya. Sasa mimi sijui. Sasa tuko tumeingia hii barabara ya Mombasa Road.
Mko wawili tu.
Kwa nduthi. Yeye anaendesha tu. Na mimi sijui tunaenda wapi, unaona? Sasa yeye alionaga madam fulani anapiga simu. Akiniweka kama amesnatch mwenyewe.
Hata kupea job alisema hii yeye ndiye As in, most of the time mwenye amebebwa ni
Si yale amenipeleka mboka.
Ndiye anachukuanga.
asina chingi.
Eh.
Ndio mwenye ako kwa bai anaendesha a concentrate fully. Sasa yeye ndiye alipita nayo.
Mm. Eh.
Ehe.
Akachukua. Ai, nikashindwa rada ni gani? Nikamwambia tulia. Kaniambia angalia nyuma kama rada ni safi, akaniambia rada ni safi. Huyo madam anachachisha, nikamwambia anachachisha. Lakini kuna manduthi zinakaa, nikamwambia hakuna, rada ni safi. Kaenda. Fika hapo tu mbele kidogo, hatukwenda sana. Aka slow down kwanza akasimama. Akaniambia si unaona kitu nimefanya. Hiyo ndio shughuli mimi mwenyewe. Sasa nataka wewe, kuanzia leo juu nataka hiyo mboka. Ndio kitu tunafanya na wewe. Hai.
Kamwambia nayo nayo.
Sasa unajua bado sasa kumwonyesha bado niko nini?
Muoga.
Unajua ndani najua sasa hapa nitaanzaje lakini sitaki kumwonya. Nikamwambia iko sawa basi. Ndio hiyo tena. Sasa tukapanda nduthi. Sasa tukatokaga hapo tukakuja na hii side ya nini? Kiambu. Kwa hiyo side tukaingia sana huko Kiambu kwa Dendego. Tukapata na madam mwingine sasa alikuwa na kibeti, alikuwa anatembea, sijui alikuwa anaenda wapi. Akaniambia unaona kuna huyo kibeti kwanza, akaniambia kwa umbali tumemuona. Akaniambia unaona akona kibeti. Huyo ndo tunamrudia. Sasa tukamtime juu tulikuwa tushajuaga mahali tulimuonea Hapakuwa karibu na tugejua kuna njia ataingia ama kama kuna gate ataingia. So tukaenda hivyo mbele kidogo, kabla unajuage jua movement yetu, tukapiga kona tukarudi. Sasa akaniambia nishuke nichukue hiyo kibe. Hai, si mimi hushukanga. Mimi nakaa nimechukua kibeti kaa nimerukia pikipiki. Na tunatoka hivyo kaa tumeenda. Madamu anapiga nduru, mimi niko sasa kibeti si nimeweka tu hapo, umeenda mbio. Kama siko nayo hivyo hivyo, twende. Tukaenda. Kufika huko mbele kwanza si ni kusimama kwanza tuangalie vitu ziko hapo. Si unajua mara ya kwanza, si unajua lazima umuonyeshe uaminifu kwanza hapo eh. Sasa kitu na kumbe unafanya unafuata. Lakini sasa kitu alikuwa atumianga, yeye alikuwa atumiaga kisu. Unaona? Lakini kisu ilikuwa kama defense yake juu mara mob, yani in case sasa labda resist, yani kama imefika labda amepata na mlevi akashuka ndiye amnyang'anye, lakini yeye alikuwa amezoea kusnatch kwa mko.
Utaresist.
Lakini sasa baadaye tulianza kufanya na yeye, na akaanza kuniambia nibebe kisu. So day ya kwanza ninaenda kuangalia kwa kibeti kapataga simu na dhao tatu. Kaniambia shughuli ndio hii. Na sasa yeye na yeye unajua si alikuwa ameshajuaga hiyo mboka akifanya ako na mabroka. Sasa hiyo siku kwanza tunaenda hivyo, tukaga na simu moja na hiyo simu yake. Unajua siku ya kwanza kutaka kunisali kwa ni kunionyesha sasa venye kukua. Kaenda tukagawana kwanza hizo do, tukasema kwanza pikipiki kwanza irudishiwe, irudie kiwe nini, jembe kwanza ipewe yake. Ikawa thao ya mafuta. Sasa
Unajua sorry, unajua vimesema Jembe pewe yake.
eh
Derek pia tukiminterview alisema gun pia huwa inalipiwa. As in pikipiki unaona venye mko watatu wawili, pikipiki ni kama ni watatu.
eh zin, mm, eh
Pia anapewa yake.
kama si ya mngekuwa huko.
Eh, okay.
Eh. Sasa kwetu tumepita kwa broker tenje hapo tukauzaga kwanza, moja ilitoka miti 10, ingine ikatoka miti 9, tukagawana. Sana nikajua gao kumbe huyu man ndio ng'araga juu hizi vitu. Eh, mimi kwanza hapo kwanza mimi kwanza do yangu kwanza ni kwanza vile nilipataga do hivi. Kwanza niona ni upiga mokoro kwanza hata kwanza hapo sikutaka kumuonyesha niko na do. Yaani kama mokoro, alize na ulikuwa wapi juu sijakuona? Kaambia mokoro alikuwa ameenda bashi ingine hapo. Ndio maana sikurudi. Na kijo jua sana venye niliendaga sikurudingi home hiyo siku. Nilienda baada ya kuachana na huyo boy niliendaga nikalala base. Ndio nisiende kwa mokoro usiku ashinde huyu kijana wangu kwani siku hizi ni mwizi. Juu baada ya saa kutoka base ndo nikaendaga home masaa kama masaa 3 hivi maasubuhi. Umetoka wapi wewe? Mwambie mimi nilikuwa nimeenda wapi, nilikuwa nimeenda bashi hivi kidogo. Hata nikiwa huko bashi watu walikuwa walevi. Hadi nikaokota hadi do. Kwanza nimeokota hadi thao. Eh. Mimi thao hata mama nakupea tu utanipea tu 200. Sasa wewe kwanza kana mimi nitakujia change. Si mimi nikatoka, mimi nikajifanya niko na usingizi nikalala. Kadozi. Ah, yes, yeah, hatukushindania. Mimi nikiamka hata sikukumbuka kumrudishia change. Si mimi kwanza ni kuamka tu tena hivi. Kwenda kutafuta tena rifi yangu. Ni kumchukulia rada nijue yeye hata yako aje. Vile tuliachana, si kumkuta beza. Ai bana, wewe umelala bana. Rada ni gani? Kumbe niko fiti bana. Sasa uko huko, sasa nimempata sasa kwa beza kwa jaba tu hapo mangwai hapo. Kakoga fo saa form ni shughuli ni ikakoga saa hiyo ndio kitu tunapigaga daily. Daily ni hivyo tu kwenda kusnatch, daily kwenda kusnatch. Sasa day moja tulikosanaga.
Naye jia nini?
Mm. Sasa tulikosana kwa sababu ya hiyo day ilikuwa tuko South C. Na South C yenyewe eh, na South C yenyewe tukipita tunajua si ati ni kitu ulikuwa umepangia, ni kitu una spot hiyo saa, unaangalia hiyo saa, ni kitu ni kama picha yani, unapiga haraka haraka, una collect information haraka haraka.
Umeenda job?
So kulingana na huyu madamu tulimuonaga alishuka na bag na kibeti, alafu na alikuwa kwa gari smart. Sasa tukajua huyu madamu hata ukabeba hiyo nini yake hiyo kibeti, inaweza kuwa haiwezi kosa kitu ya maana sana.
Yeah. Eh.
Haya, tukamvukanga. Yeye alikuwa anashuka kwa gate, lakini alikuwa mlevi, alikuwa anasumbua sumbua hapo kwa gate yake.
Mm.
Alikuwa anaongea na alikuwa na mtu wake mlevi. Sasa jua tuko tunataka shughuli ya kuvurugana vurugana juu ya kuzoea kusnatch hivyo haraka haraka na kuondokea juu tena South C security kuko juu, kugo box ni rahisi.
Mm.
Sasa Tulimraundiaga. So boy jua kuzoeana ilikafika gadi mahali nilikuwa nimeshaanza gadi, yeye alikuwa ashanifundisha gadi nduthi hadi kuendesha. Sasa hiyo siku alikuwa ameniambia jioni unaende.
Naendesha.
Eh. Sasa yeye ndio hurukaga anakutoa madamu. Kwenda kwanza amemchukua kiteke ama anamrusha huko. Na
So ameenda kuchukua ndio akirudi akipanda pikipiki wewe ndio unaendesha.
Sasa mimi hiyo siku eh sasa hii baada ya kujua kuzoeana naye sasa ilifika mahali mpaka akaanza kunifundisha nduthi kuendesha.
Ushaiva kuendesha? Na sasa anachukua alafu akuje ahop kwa pikipiki wewe ndio uende.
Eh. Eh, sasa mimi hiyo siku ilikuwa mimi ni dereva.
Ulikuwa sure uko sawa?
Eh, si nilikuwa tushazoeana, nishazoea.
Oh. Ushazoea nduthi.
Eh.
Nduthi ndio ninawatoa hapa, si yeye.
Eh. Au eh.
Eh, okay.
Eh, just ilibidi yeye ilifika ilibidi yeye sasa mimi nijifundishe nduthi. Eh, kwani itakuwa tu ni yeye kila saa. Kwani itakuwa tu ni yeye tu mwenyewe kila saa tu yeye ndio anaendesha. Hata mimi naweza si hata wewe bado unaweza kuwa tu na hiyo furaha ya kuwa nayo juu hujui kesho yako inaweza kuwa poa. Sasa mimi hapo ai si ikakuwa yeye mwenyewe ikakuwa yeye sasa nikataka kumuona akifanya sini yake sasa. Hiyo nakaa piga madam teke pa. Huyo madam juu madam alikuwa amefungua mlango wa gari na bwana yake alikuwa kwa gari.
Alipiga madam teke.
Sasa unajua ni walevi, yule ako kwa gari na toki, huyu mwenyewe amesimama kwa gari anaongea kizungu mingi. Sasa juu alijua hapa unajua tu kiugeto vile tu mtu kuja tu, unajua kufanya tu mashughuli fanyaga tu na vituko. Yeye ndakaa mpiga teka amechukua kibe. Sasa wewe uchukua tu kibeti sia. Sasa ananikujia mimi nachukua nduthi tunahepa. Eh, bwana yake tu apiga maoni pi pi, bibi yake kumbe huko kumbe alimpiganisha teke akagonga huko ukuta akaanguka. Ah, sasa sisi tukaenda juu tulijua walevi kabla ya kuja kutuchachishia tutakuwa tushaingia ingi. Sasa tukienda nasikia tu jamaa tu ai, kuna moment ingine huku nyuma kwa pikipiki nasikia si ya kawaida. Huyu jamaa ni kama ananisunda.
Kukusundaje?
Yaani ni kama kuna vitu anatoa kwa bag.
Eh.
Eh, juu
Anataka kutoa ndio by the time unaenda kufungua zibaki tu kidogo.
eh
So ajifanya ati hiyo yenye mtapata huko ndio ilikuwa.
eh eh
Unasikia tu ako hajatulia.
eh nasikia yaani ananiambia tuende tuende, lakini mimi sioni mtu atukimbiza.
Anakuzidi yani.
Juu yeye ananiambia tu tuende, ndio time ananiingiza ni concentrate mbele, ni concentrate na kukimbia ndio aingize mko.
Ndio pikipiki unajua ukuwe kwa
Sasa mimi niko na hapana. Eh, nikafika mahali nikasimama nikamwambia hapana. Eh, na mimi sina rada ni safi, kwani mbona rada yako ni gani wewe? Wewe wacha acha hizo bana. Eh, wewe niwacha kunishtua shtu. Wewe rada ni safi. Tukaenda. Ai, kumbe alikuwa kwa hiyo nini kitu ilituma tukosane. Sikujuaga vizuri, lakini kitu ilituma tukosane. Tuliendaga tukagawana. Do na palikuwaga na simu, palikuwaga na iPhone.
Mlipata nini na nini na nini ndani ya hiyo pasama?
Pa, palikuwa hapa kuna vitu mob sana.
Ashatoa vitu.
Eh, no do ndio ilionekana ilikuwaga do mingi. Juu tulipataga 60,000.
Mlipata 60.
Eh,
So inamaanisha ilikuwa zaidi.
eh. Sasa ndio nijue ilikuwa zaidi, ni juu tulipataga iPhone na hiyo 60,000. Alafu kulikuwa na marisiti mingi mingi, tuvitabu tudogo, hizo ma makeup makeup, tumarash, vitu tu za madam tu na makadi za bank hizo. Ai, so vile tuliachana hivyo, ai, kesho yake nilisikia boy. Sasa vile tuliachana baadaye. Sasa mimi kwenda kurudi base, nasikia best yako hadi leo inaonekana, kwani jana mliua nini? Best yako hadi leo kuna senke ingine mpya.
Eish.
Ah, aje
Mpya hata si second hand, mpya.
mpya aje? Haya, hapana. Sasa mimi nikamwogojea. Hiyo siku tu na Rorya, lakini bado sijamuona leo hiyo siku ya kutokea base. Eh, si mimi nikamngojea. Kumbe mtu aliniambia ukweli ni arifu yake. Mwingine tu alikuwa achomoka tu hapo kwa base. Kumbe siku aliendaga akamshaga madoo. Kumbe aliko hiyo siku tu.
Ya ile siku.
Sasa ni kaa siku yake alafu ndio ingine.
Yes. Haijakawia, hakuna ingine mmeenda, ni ile tu.
Eh. Eh, sasa juu hiyo siku yeye ni kama kulalaga juu ya venye alikuwa na doo mingi. Yeye venye alikuwa anaziwazia. Yeye kwanza yeye huendaga analewa. Sasa yeye huchukua boy moja, si unajua maboy wa base sana sana wengi wao walikuwa wakati mtaa mtaa. Sasa juu alikuwa anajua mahali anaweza mpata rahisi, huendaga umrausha umwambia come leo nikutolee form.
Naona maganji. Unasikia umeshaga kuna do ngapi? Kwa ile 60 tuligawana 30. Yeye alikuwa apataga 100. Alikuwa ashatoa 100. Si?
So inamaanisha ilikuwa kama 160.
Eh, akatoa so plus hiyo 30 tumegawana, unaona?
Akatoa so.
Akaenda akamtolea form. Sasa kumtolea form si ndio akaonyeshaga madoo hivi, akamwambia leo nakwambia leo tumeua. Leo tumeua karibu ki 200, hebu niambie na ki iPhone. Na tenje hata bado tulikuwa tumeuza. Na tenje bado nilikuwa nimempati. Tenje bado ni alikuwa nimemwachia ende kwa broker.
Eh. Mm.
Mimi siku sasa huyo boy ndio unipeleka na rada, best yako wala nasikia jana mliua ki 200, ki 200 tena. Nikasema hebu tulia. Sasa nikajua huyu hata simuweki. Kwa hiyo nikachukua mengo nikakaa nayo,
Uchukua?
Mengo ni nini?
kisu. Sasa nikakaa nayo huko hapo kwa base nikamwogojea.
Ah, mbona unaenda mbio?
Eh.
Hutaki hata kumuuliza tu kwa upole.
Ah, ah, simuoni. Si yeye venye tu alilewa, yeye si waliachana naye. Sasa baadaye mtu mwenye sasa nilimpata base ndiye aliniambia hii. Tena bado akaniambia hadi leo. Inasemekana ameonekana vita na nduthi apita mara mbili, mara ya kwanza na ya pili kuonyesha watu ya nini? Ile venye ameshika chini. He, si mimi nikajua huyu nali huyu aliniibia. Tulienda kuiba na ameniibia. Au lazima alipie. Tunaenda kurisk na kwani amenigeuza mimi ni pasi yake ni. Mimi nikamwogojea hapo kwa base. Si akakujaga akiwa mlevi. Kamzee rada yako ni gani? Haya ati best nini ile mtu ajifanyaga ati sasa ni makata nini hai.
Mm.
Kamzee rada ni gani? Kwanza tenje kwa pili uliuza. Ai tenje bado sijatoa kwa broker. Kidogo hivi. Nasikia hadi umeshachukua hadi senke. Ai wapi wewe nini nini? Ah mimi kwanza kubishana naye mimi hata sikutaka kujua juu ya hasira. Mimi chukua kisu naanza kumdunga dunga.
Ala si ngumi kwanza, uanze na ngumi.
Ah, mimi naona hata ngumi hata mimi naona una ulevi.
Itachelewa.
Una ulevi hata mimi nikaanza kumdunga dunga.
Ngumi itachelewa.
Nikamwacha kamera hapo na nikaendaga.
Watu wanacheki ukimdunga.
Ai si nini si kwani mtu anaweza nikaribia sio kama niko na hasira aje. Juu si hao wanajua ni marafiki, wanajua kitu wanauliza, huwezi ingilia.
Eh. Mm.
Ai sasa mimi nikaacha kama mdunga dunga hapo hata nikafunga shughuli yake hata nikaendaga. Mimi hata sikutaka kujua mimi natamka kama nini.
Ulimdunga side gani ya mwili?
Yule mdunga mgongo. Mdunga tu kama tatu hivi. Kama bega na mgongo hata sikumbukagi vizuri. Kamwachanisha hapo na nikaenda. Na nikamnyang'anya zile pesa hata alikuwa nazo, hata sijui alikuwa na ngapi. Nikamnyang'anya, nikamperemba nikaenda nazo. Juu niliona huyu nani mtu wa udu, nikafunga shughuli yake. Alikuwa ameambia usizoee kwenda na huyu boy, juu yeye mnaendaga na yeye. Yeye ana nini? Yeye anakurudi njoko.
Mm.
Huyo mkiiba yeye mkidhani mko naye kumbe na yeye anakuibia.
Eh.
Ana mimi nikaona ni kani wa. Kumbe siku tuliuaga poa lakini yeye sasa akaniamua kuni mchezo.
Mm.
Ah, sasa mimi nikaona huyu shughuli yake huyu mimi hata sidai. Nikafunga shughuli yake. Sasa mimi hata sasa nikajaribu sasa venye nilifunga shughuli yake. Nikakuwa tu natumiaga tu zile do nilikuwaga nimekaga ikaga.
Ukipanga venye kutaenda baadaye, si ndio?
Sasa nikipanga vile sasa nitachora form rada zingine.
Zako.
Eh. Sasa hapo ndio bado ndio nikapata nilikuwa nakatiaga dem fulani alikuwa Mary. Mary alikuwa mtu wa mine. Sasa hadi hapo Mokoro sana Mokoro sana ndio nilikuwa nishika chini hata nikamwambia Mokoro mimi hata mimi yenyewe nilipata kazi kingine hapo yenyewe hata nikapata tudo. Nimeamua hata kukomboa hata keja ya dhawa hapa nikae tu peke yangu nitakuwa tu nakuja kuangalia. Sasa nikaanza kujipanga si ndio kidogo hivyo. Nimekaa tulikaa nini? Kama mwaka na nusu hivi. Vile nilitoka kwa Mokoro na bado mimi nikifanya hizo shughuli sawa na tuko na hiyo time Mary. Mary hadi akakuja akazaa, pata gadi mtoi.
Mtoi wako.
Pata kadem kaitwa Milan. Sasa
Milan. We ni wa AC Milan ama Inter?
mimi ni wa City.
Okay.
Sasa ya after hapo sasa kakoga tunatumia tumia do kwa hiyo time vile tulikosana na boy.
Mm.
Fikiriaga venye rada ingine itakuwa.
Yeah.
Nikaanza kuona hiyo shughuli hiyo hizo bado ilikuwa imeshauguzanga hizo masnatching. Nikaona hizo hata bado si fine. Tena nikatafuta boy fulani alikuwa aitwa Boy. Huyo naye alikuwa Koto.
Ali?
Alikuwa Koto.
Koto ndio?
Koto ni breaking and stealing, hiyo kuvunja.
Steel. Oh, kusteal.
So, kuvunja mlango.
Oh, kuvunja mlango ya steel.
Breaking and stealing.
Oh, oh.
Breaking and stealing, yeah.
Oh, ndio inaitwa koto.
Mm.
Aha.
Eh, akona mafunguo, kuna hiyo chuma bado ya kuvunja kufuli na kukata.
Mm. Eh.
Sasa huyu naye huyo saa ndio hapo huyo ndio saa yenyewe huyu ndio yara mpaka hata si mngori, huyu ndio mpaka leo tu mumuonaga na mhurumia.
Yeye ndiye alikuwa mngori. Eh.
Juu naye tulikuwa tunaendaga na huko Kasa. Sasa alinionyeshaga form za Kasa. Unajua juu saa nilikuja roho ikaniingiaga bado hata uoga ikanipoteaga. Sasa hata mtu akikwambia muende unajua mboka mboka.
Twende. Doba.
Mm. Si ndio, si tunaenda.
Eh.
Tukaendaga hivyo tukazoeaga tu hivyo tuna alikuwa chuga tulikuwa tunapataga ma TV, ma theater, unapata mamarashi kwa nyumba unazibeba, ama labda ma laptop hivi, unapata jacket smart, viatu unaona. Vitu unajua yeye zinaweza leta do poa. Na alafu ziko na mtu unaona. Sasa hizo ndio shughuli tulikuwa tunafanyaga na huyo boy. Sasa day moja, unajua hizo zilikuwa dada safi, juu hizo nayo ilikuwa timing. Hii ilikuwa na kusumbuana, juu hamwendi mahali pamoja pamoja. Pale mnaenda mnasoma, mnaenda hapo mnanyemelea, mnagonga. Unaona? Kunyemelea mnagonga. Si kama pikipiki ati venye mnapita mmeonekana huko sijui hivyo. Hiyo nayo ni usiku peke yake na hamjaonekana tena tena hivyo ile ingine. Saa day fulani kuna boy fulani tulikuwa tunamtaimigi alikuwa na laptop tulikuwa tumeambiliago na broker. Na huyo boy tulikuwa tushamspotigi. Alikuwa na HP. Na HP ndio ilikuwa new model. Sasa HP tulikuwa tunaambia tu tukipata hivi hata kosa hata kama ni kiite. Unaona? Niko naye kiite, ni pesa mzuri na laptop tu peke yake tu peke yake. Na inaweza kuwa labda kuna vitu zingine peke yake ni nini kwa nyumba. Sasa hiyo day boy alikuendaga shule na bado alikuendaga kazi. So tulikuwa tushamzoea kumtime. Hiyo area tulikuwa tunapitanga, huyo boy tulikuwa tunamuonaga. Na tulikuwa tushaonaga huyo boy ni wa college hivi. So hizo maarea bado najua bado hizo area bado tukipigaga tu makoto tulikuwa tunakaga tu nao watu. Na unasoma unajifanya wewe ni mtu bado wa area, unajifanyaga tu ni mtu mpoa mtaa, lakini unawasoma so unapiga tu nao story huko Kasa. Huko nini? Santos na huko
Mm. Sasa. Mm.
hizo area za Mwiki hizo.
Yeah.
Sasa unakaa tu nao tu unaona unakaa tu nao kwanza watu wa jaba, sio watu wa jaba unajua wanaga maakili kama wengine raia ati mtu anaweza kaa yule anafanya nini? Unajua mtu wa jaba tu na mabangi na manini, ule anakuwa tu akili ni mbaya.
Ni jaba.
So mzee rada ule boy ni gani? Ule boy kwa chuo. Na ile bag yake si unamuona gani na gani ni kama kwa iko kwetu nje. Sasa ndio hiyo tukajua gadi rada zake, tukajua huyo boy anakuwa tonje fulani. Tukamwambia broker kuna tonje fulani tunaihemea. Hiyo najua hiyo tonje, wewe unajua hiyo tonje, wewe utatuambia viatu hii. So iko kwa ndo boy tunapigaga shughuli lakini tunamtimigi. Sasa hiyo day tulimtime, tulijuaga mara mingi hutokaga nini? Yeye hutokaga 5. Lakini sana sana yeye kabla hiyo 5 atoke, yeye hutokaga sana sana kutoka hapo ikienda 4:30 au kutoka 4:30 mpaka hapo 5. Sasa inabidi tunakuja mapema saa 10. Ndio in case akitoka tu hivi ni kuingia kwake. Je, sijui ni wapi alikuwa anaendaga kwanza masubuhi ndio baadaye anarudi anakuja na shule na bag. No, mara ya kwanza asubuhi akitoka hatoki na bag. Tulikuwa tushajuaga keja yake, tushasoma hadi kufuli ni gani. Sasa tushakuwa hadi na mastaki ya.
Funguo.
Sasa tuko tumeshamtimigi. Sasa hiyo day tuko tushampangia. Hiyo siku hatujalala juu yake. Tunataka tu hiyo laptop. Tukaendaga. Kazama. Sasa yeye alikuwa anakaa third floor. Na tukiingia hiyo siku Santon.
Huko ni Santon.
Sasa tukiingia siku unajua bado hizo masaa kumbe unajuaga tu nye shetani huchekaga watu akilia na bado furahi. Sasa kumbe hiyo siku hatukujua. Hiyo siku venye unajua gate alikuwa amezoea kufunga na lock. Yeye akatokanga hiyo siku ni kama yale Saudi. Unajua kuna zile gate za kugongesha ndio lock ingie. Yeye ni kama alisahau hivi kugonge.
Eh. Eh, haikufika.
Sasa siku sukuma ikafunguka. Tukaingia.
Kuna caretaker.
Ah, sio masaa, si unajua watu wako kwa nyumba hiyo masaa. Sasa unajua tu, unajua kuingia ukiateka si ati venye ata nini. Hiyo tulikuwa tushajua rada hiyo ghorofa.
Mm.
Na tulikuwa jua third floor, alafu alikuwa anakaa kwa kona.
Okay. Mm.
Sasa ni haraka haraka. Sikapanda hivyo kwa stairs mpaka kwa mlango wake mbio mbio.
Mhm.
Kumbe kwa hiyo rada, kwa hiyo harakati ya kupanda panda, kumbe kuna madam fulani na yeye ndiye alikuwa anatayarisha mtoto wake kupeleka shule. Akaona movement fulani kwa hiyo alikuwa tu kwa hiyo floor, lakini aliona movement ingine ni kama ilimshtua, lakini kama haikumshtua, unaona? Akaenda. Kumbe na yeye yaani ni wale mama huko tu warazi tu, wale tu mtu akiona tu kitu lazima aende ase. Sasa kumbe alienda akaambia fala fulani huko chini, sijui ni kama caretaker kama ni nani. Sasa tukiwa huko tu ndani ya nyumba huyo boy, na si kuperemba peremba tonje tushapata, sasa ni kuangalia zile vitu za maana. Tonje kwanza mimi tonje nilikuwa nimeshaweka kwa bag. Mimi nimeweka kwa bag. Sasa unajua hiyo kwanza, hiyo ndio kwanza kitu tulikuwa tumetarget hiyo. Hiyo ndio kwanza ya muhimu. Sasa tunatafuta vitu zingine za maana kama huko, kama simu, labda maflash, hizo vitu ndogo ndogo hivi. Kidogo sasa kasema hebu acha nichungulie nione kama unajua juu bado ni masaa ya mangware ngware, bado watu kuamka na hujui venye movement huko chini. Kumbe si mimi kuna kuchungulia napata pale chini wameshafunga gate, wameshika
Akina nani?
si watu wa ploti wameshika marungu.
Eh, wamewasoma.
Kumbe washajua tuko ndani. Kumbe washajua ule madamu alikuwa peleka mtu yeye ashaenda ashapeleka na rada na watu kwa ploti. Sasa washafunga gate, wasema wako ile nyumba tunangojea watoke. Sasa wapangana sijui nini, unaona tu wakiongea, nikamwambia best yangu hii rada chafu. Sasa tafanyaje?
Wa wa wa.
Si nilikuwa nakaa tu, kaambia hapa sasa ni kutoka Morife. Juzi kwanza kaambiaje? Sasa unajua kuko chini bado ground. Sasa ni kutoka kwanza, ni sasa ni kutoka mbio, kutoka kwanza kapiganisha hiyo mlango. Pufu, kutoka siaka. Kwanza tukateremka kwanza floor ya pili. So floor ya pili nikamwambia, hatuwezi ruka hii ya kwanza ya tatu. Tusitoke kama tumeruka ya tatu juu kama unaweza enda kama umeumia. Kama umede, heri kuruka yenye iko karibu. Si mimi kwanza mimi kufika tu ya pili kwenda kutafuta tu kwenda direct kwa balcony kama nimeruka.
Eh, buda.
Hebu ruka na angukia kibanda.
Second floor.
Eh, za sa third floor na tulikuwa third floor na walikuwa hapo chini.
Pale. Kama pale.
Na unajua ndio wanapanda, unasikia wanachachisha, unasikia wanachachisha wakiwa huko nje. Wako ndani na wanachachisha na bado wameshafungua gate, unaona? Sasa hiyo movement hiyo kuchachisha ishakuwa. Si mimi ndakaa nimeruka, best yangu naye ananifuata. Mimi sikuumiaga, best yangu alivunjikaga mguu. Sijui ni mguu. Juu mimi nilirukaka hata sikushindania kwanza. Si mimi hurukanga kwanza, mimi husikiaga sijaumia sana lakini nasikia uchungu kidogo. Mua mkakani nime sasa ni mtu ajiokoe. Vile na kwenye nahepea, kumbe mapolisi walikuwa na patrol.
Ah.
Si nikaungana na mapolisi hivyo. Ai, kijana akimbia ni kwanza akanishika. Kwanza kidogo ameshika hivyo akasikia mandu. Kumbe best yangu si ndio alikuwa kwa hiyo side nyingine sasa huko, kumbe naye alianguka akaumia. Akaanza kupigwa. Si ni tena wameenda hivyo wakaenda hiyo side yenye makelele zinatoka.
Kinyozi na mapolisi electronic. Lipa.
Si nishashikwa, mapolisi wamenipeleka hadi huko, naona ndo wakinipiga, wakisema umetoka wapi? Kwanza nimebeba. Nini nini? Sisi tunaenda hiyo side hivyo. Best yangu naye analimwa. Analimwa.
Jua hawezi amevunjika.
Anapiga, si ameanguka ameumia na sawa walimkutili.
Eh. Eh.
Na bado unajua bado watu walikuwa nje. Sasa ni ile unajua ujuagi Mungu akikuokoa, unajua vile tu ile harakati. Sasa wakipata mapolisi wakakoza mapolisi wakapiga kidi kutoanisha watu kwanza. Na nini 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 wakipata huyu jamaa.
We ulienda?
Niliona bado nimeshikwa na polisi, niligongana na mapolisi kasi sijui nikikimbia.
Oh. Na mlikuwa tu wawili?
Tukondaga wawili. Aju kuna muongozano juu hizo area kuna muongozano.
Mm.
Italeta shida, mtashukiwa haraka. Sasa mimi hiyo kwa harakati ya kukimbia nikagongana na polisi, si ndio hunishika. Sikujua watu wako hizo area. Si ndio tukarudi kwa scene. Si best yangu apata napigwa, si ndio kapiga kidi kutawanisha watu. Kuta best yangu amepigwa. Wanasema hata huyu mwingine mleteni. Kumbe best yangu hakuwa amededi.
Lakini amepigwa mbaya.
Na amepigwa mbaya.
Sasa mimi nikashikwa. Ndio huyo na yeye kwanza Land Rover ikachukuliwa ikakam yani ikamchukua ikampeleka hosi juu hakuwa amededi. Juu hiyo mara hiyo time kabla hiyo time hiyo kidogo amuumize. Masmada si kama watu wa ghetto, unajua ghetto unaona unajua kupiga mtu.
Eh, huko watu hawana form, hiyo ndo form.
Eh, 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 eh.
Si ndio? Ukipatikana eh,
Lakini unaona sasa kama huku mtu anaweza hata kupiga hata na mti ya brush, mtu apiga unaona sasa anaona kupiga hata kabla usikie uchungu unaona. Sasa unajua alikuwa amejua uchungu sasa alikuwa ametandaza hapo.
eh.
Sasa akapeleka hosi, mimi nikapelekwa stenje. Sasa ni kukaa hapo sasa tukapelekwa stenje. Sasa hiyo harakati sasa mimi kwanza kapiga mtu wa mine nikamwambia nimebambwa. Sasa
Mtu wako anajua kitu unafanyanga?
sasa alisharada juu sasa yeye alikuwa ashajuaga mimi, alinipendeaga juu alikuwa anaonaga mimi venye na kladi, venye nashika doo, unaona hizo maradarada.
Asharada? Eh.
Juu sasa unaona demu wa mtaa, unajua watu wa mtaa tu bado huko gatua kwa rada ya watu. Sasa alikuwa ashazoea, kwa shazoea. Sasa mimi hiyo ndio day alishtuka kusikia nimeshikwa ni mara ya kwanza.
Ule jamaa hata hajapelekwa hosi kwanza.
Alipelekwa hosi na mimi nikapelekwa stenje.
Eh, eh.
Sasa ni 2020. Sasa si mimi niko stenje hapo nikapigia mtu wa mine nikamwambia nimebambwa na Arif mine kwanza amepigwa apelekwa hadi OC. Sasa unajua bado kwa kina boy bado alikuwa na doo. Sasa ngori yangu mimi sikuweza kumwogoja ati mpaka ati atoke OC. Sasa mimi nikiekewa hata siku niliekeagwa breaking and stealing and in handling stolen property. Ilipatikana hiyo laptop. Sasa nikapelekwa kotini.
Yeah.
Sikukalishwa sana juu ule sasa ule mwingine hatuwezi mwogojea mpaka apone. Kapelekwa kotini. Kafungu sasa hapo mimi nikakataga ngori juu mimi siwezi nakaa nimesema yeye nilifanya mimi nakaa nimekataa. Sasa yeye si ni kusaa kuingia ndoni.
Ulikubali?
Sasa mimi nilikataa.
Oh,
Sasa nikapelekwa Inda. Sasa Inda sasa huko ndio nikaambiwa huko ndio safe custody.
ya watu.
Sasa nasikia tu zinasikia tu huko kotini ukisema sijui safe custody, sijui retain, sijui nini. Sijui unapewa madate. Ah, unajua ni mara ya kwanza juu mimi niliambiwa tu unajua sasa unajua ukiwa huko koti, kabla hujaingia kotini unajua unapataga tu na bado na watu wengine wanakuambia unapata na walevi, mabroka, yaani unapata na watu wengi wana makosa unaona.
Mm.
Lakini sasa unaona huyu kama wewe ni mtu kujiongea unauliza mtu sasa nikuulize hii ngori kama hii yangu naweza fanya nini? Unaona? Sasa kwa ngori kama hii yako usikubali. Sasa mimi nilienda nikasema mimi nikakataa. Sasa mimi nikarusha goinda. Kuingia inda. Inda nayo si ati siri. Huko ni kama huko sijui ni dunia ama sijui huko ni wapi. Huko sijui hata kama ni kwa shetani ama huko sijui hata sijui kunaweza itwaje huko.
Eh,
Huko kumezidi hadi kwa shetani.
maisha ilikuwaje Inda sasa?
Sinasema hata afadhali kama kwa shetani kunaweza onekana venye kuko. Inda nayo ni kumoto.
Aha.
Kwanza ukiwa hapo kotini unajua wewe hujui kitu.
Kwanza kama hujaienda, prison.
Mm. Kwanza kwanza hapo kotini kwanza tukachenjiwa side ya nilikuwa naona side tulikuwa kulikuwa kumepakwa blue. Sasa tena tumepelekwa side nyingine kumepakwa green. Na huko tumezoea watu mapolisi wenye tunaona huko barabara. So ukienda side nyingine unaona watu wamevaa jeshi. Uniform inakaa jeshi nashindwa kwani tunapelekwa wapi huku? Ki bado unajua uoga uoga bado hutaki maswali mingi kuuliza lakini unajua rudi jela una na uniform kidogo hivi. Ushaitwa majina hapo ni kupangishwa ni kukaba kaba hapo mambo kukabe. Unaanza kuhesabiwa kabla unajua kwanza nyinyi wageni. Kwanza unaambiwa uende chini kabla uende chini ni viboko viboko. Ai! Kashinda huku tena huku ni wapi watu wanapigwa? Kwani watu wanapigangwa nini? Mimi najuaga kupigwa ni shule peke yake.
Aha.
Kwanza hapo ni kupigwa kuhesabiwa. Ingizwa sasa ndio gari ikakam ya kwenda saa Inda kapelekwa.
Mlikuwa koti gani?
Mimi nilipelekwa Makadara, juu nilishikiwa Kasarani, kapelekwa Makadara juu hiyo ndio kotini inakuwanga.
Eh, ya Eastlands hii sides.
Mm,
Ile side ingine ni Kibera. Ni eh.
eh, sasa semie kufika saa kuingia si unashuka ukishuka kwanza kuna mlango ingine iko hapo ya mbao, geti ingine hapo kia mbao.
Kushavuka mageti za kwanza za chuma. Uliona geti ya kwanza imefunguliwa na geti ya pili, hiyo ni kuingia. Sasa bado hujashuka. Sasa kushuka tena unafunguliwa mlango ya kwanza ya mbao. Kwanza ukanyaga hiyo mbao kwanza unaekelewa kiboko. Hiyo mbao hufai kukanyaga. Hiyo ni mali ya serikali, unakanyaga aje? Unapigwa. Kwanza mnawekwa kona moja. Kwanza mkiingia hivi kwanza unajua nyinyi ni wageni. Unaingia kwanza unapigwa kiboko. Kila mtu anapigwa kiboko. Kabla unajua sasa hujui hata nini mnafanya. Unajua hadi ulishajua kwa kotini. Jela sana sana sheria ni kukabakaba. Sasa unajua ukishazubaa kabla ukabe unaekelewa kiboko. Sasa unajua wenye tumeingia nao kwanza ni wageni. Viboko zinatembeaje kabla mambo ni kukaba. Tena kukaba kuhesabiwa. Kuhesabiwa tukakonfirmiwa. Sasa hapo bado hatujaingia. Hatujaingia inda bado. Hapo sasa bado ni kwa gate. Nashindwa kwani jela iko wapi? Kwani ni wapi wale mtu anaweza enda tu apumzike tu yani. Juu.
Hata kama ni kwa cell ukae tu.
Yani juu. Ai, hizi process imekuwa refu sana bana. Si tukatoka hapo sasa tukienda nikasikia wakisema wakaanza kusema kama uko na kitu yote mbaya ama marufuku we kwa kotini ndio alisema kama uko na simu ama marufuku yote we nini ama line ama kitu yote upeane. Sasa wenye
Pia ni mtu wako mwenye alikuwa amekuwa company kwa koti, si ndio?
Mimi oh, Unapeana kwa maskari wanakuwekea koti.
Ama unapea nani? Oh, ukishafika Kotini ama?
Kotini sasa uki hand over kwa jela, hao watu wa jela wanazichukulia hapo kwa koti wanakuwekea.
Yes.
So
Hauna mtu yeyote ulienda naye kutoka home?
sasa hiyo juu ilikuwaga hiyo time juu nilishawambia nikamwambia vile kutaenda nitawaambia.
Mm.
Juu sasa hata hiyo day niliambiaga mtu wa Maina kama niko hapo kotini alikujaga. Sasa akakama akaniona akamwambia wewe tulia tu nitakupeleka tu na rada usishindanie wewe tu wewe rudi tu home nitakwambia venye utakuwa huko Eh.
Mm. Eh, mbele.
Sasa ndio hapo nikaenda nikachukuliwa plea baadaye ndio sasa baada ya hapo kuhesabiwa hapo kwa gate. Kafika ni saa searching. Na wakarudia tena kama uko na marufuku yoyote peana saa hii. Tukipa either
Marufuku ni nini sasa hapo in that context?
simu, line, bangi, sigara, mihadarati, pesa, yani unafaa kitu yote tu, hata kama ni shindano, hata kama ni mshipi, hadi kama ni kofia, ni marufuku.
Pesa? Kitu yote tu.
Yani huko kuna sheria mob. Ha, ikakuwa hii haina shida. Si unajua tumemixiwa na bado wenye wamezoea huko, kuna wenye wanaenda kotini bado makesi zao na kuna wenye wanakuja wageni.
Mm.
So hiyo time tunaingia, hizo time tunaingia hivi hapo kwa searching, wakaanza na wale wamezoea, wale wenye wanakaa huko.
Eh.
Sasa boy mmoja kapatikana kwanza yeye alikuwa amesunda Chavis.
Chavez ni nini?
Chavis Ruara.
Ruara ni nini?
Hii inawekwa kwa mdomo Chavis.
Kafa.
Na kwa mapua.
Eh. Oh, hii inakuanga inakaa brown brown hivi.
Hiyo. Brown brown hiyo. Tobacco.
Yes.
Hiyo.
Ah.
Sasa yule unajua alikuwa ameficha design gani? Kwa short anafunga na kamba, alafu anaihang. Sasa unaona ukipigwa search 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 hivi haiwezi onekana, sasa imehang.
Eh.
Sasa unajua hao askari jela unajua ni wajanja. Ikifika mahali unapiga search na unaona anakushika roho hivi.
Eh, kusikia kama ina gonga gonga.
Ini kwa unashtuka.
Eh.
Akisikia dunda anajua hapana, huyu gaidi ako na kitu.
Kuna kitu.
Anakusearch anakusearch anatoa hadi viatu anatoa sole, ala kutoa socks, anatoa kila kitu anaangalia mpaka huko. Anakusearch.
Mbona live?
Tena kidogo hivi, ai akaguzwa ikamwambia hapana. Nikaona amepelekwa karoom kengine hapo. Kijana kumbe alipatikana Chavis. Sasa hatukujua. Mimi sisi tuliweza tu kusikia nduru. Kijana apigwa anapiga nduru. Na bado searching inaendelea. Sasa huyo kijana ndio baadaye tukaona ameachiliwa na Chavis yake imekuja hadi mbebo. Huyo kijana vile zile viboko alikuwa amepigwa hata kushindania na yeye walimwacha tu aende huko ndani. Sasa hii kabla tufikiwe kugojea kwanza wajua hao ndio wamekaa kaa wakaenda.
Mm.
Sasa ikafika time yetu sasa si wageni.
Mm.
Sasa mimi kufikiwa Juu mimi nina wasiwasi na mara ya kwanza hadi mimi nikashukiwa nikaona manini? Niko na marufuku.
Eh.
Huyu sana sana ni search hanipati na kitu. Lakini guza hivi roho inadunda. Lakini search hapati na kitu. Akaniambia kaa hapo kando wewe. Watu wakasachiwa kasachiwa kasachiwa. Kakuwa wote wameisha.
Si umwambie tu mimi sijai kuwa huku huku kunashtua tu.
Sasa si anaona tu kabisa anajua sasa anajua ameona si wote ni wageni.
Eh.
Akaniangalia akaona akaniambia wewe enda. Sasa mimi nikafuata watu kwenye wanaenda juu watu tunaona watu wanakimbia. Ukiingia ndani tu unaona tu watu wanawafuata.
Mm.
Sasa ndio tukapeleka nguo mahali pengine hapo kwenye wageni hukaa, ndio baadaye mnapewa makadi za nyumba zenye mtakaa baadaye.
Mm.
Sasa kwenye utakuwa unakaa. Sasa si hapo ndio saa life ya jela ikaanza. Huko life hey, si rahisi.
Huo ulihukumiwa kuserve how long?
So bado hapo sasa venye nilikataa kesi, ilibidi ni kesi.
Oh, bado wa kesi, yes.
Sikukubali. Saa yo nilikesi na hiyo kesi kama nilishikwa 2020 kakesi nao mwaka mmoja na nusu. So by
Eh, uko ninda mwaka moja na nusu. Kuna time unaitwa kotini bado unakataa ama ilikuwa inaendaje?
nilisine sasa venye nilikataa nikaanza kukesi.
Mm.
Nikaanza juu ile laptop ile kijana ikaanza kukesi na yeye. Juu saa kitu ilinifungaga sasa ni juu ya kupatikana na nini? Na hiyo mali yake na sasa nilikuwa nimeshakataa.
Eh.
Baadaye ma witness tena kukua. Ule best yangu ndio kaga usio watu walimchezea do cash bill yeye akaachili yangu.
Oh.
So yeye hata kama sasa yeye alikuwa na kesi ya sasa yeye vile alifikaga tu huko nje sasa alikuwa anakuja kotini.
Ana kesi kutoka nje? Eh. Na hakuna mtu anamfuatilia.
Sasa una mimi sasa mimi kesi inanilalia. Sasa mkoro hata alikuwa anakujaga na mwambia hata mkoro alikuwa anakujaga na shindwa sasa hata ataniambia nini juu alikuwa anakujaga anaanza kulia, mimi naona acha wewe Mbea tu nachanga kuja tu mimi nitawaambia tu vile tu kunaendelea ili unapiga simu naambia vile kuko juu kama hata nyinyi wenyewe bado mimi niko na stress huku, alafu sasa nyinyi bado mnipe mawazo zingine sitasikia poa.
Mm. Eh.
Sasa alikuja mara kama tatu hivi nikamwambia tu tulieni tu nitakam.
Mm.
Sasa nikiwa huko jela juu nilikaa si hiyo 2020 nika mwaka moja na nusu nikikesi.
Mm.
Saa kwa bahati mbaya ama kesi vibaya ama sijui vile kulienda ni ufungwa.
Ehe. Mwaka na nusu imeisha ndio unafungwa. So unafungwa miaka ngapi?
Nikafungwa miaka 2. So kufungwa miaka 2 nikapelekwa Ruiru. Kutoka
Kuna prison huko?
Ruiru prison, alafu tena huko kuna college. So huko ndio watu huendaga kusomea hiyo askari jela.
Vitu vitu.
Askari jela nasomea huko Ruiru, huko ndio college yao.
Askari jela unamaanisha nini?
Polisi wa jela.
Kwani wewe mfungwa tena unaenda kufunzwa kuwa polisi?
Sasa huko kuna jela na kuna college.
Eh.
Yaani ni shamba kubwa mpaka wameweka college huko na wameweka jela.
Lakini wenye wanafunzwa hapa si watu wako kwa jela kukuwa polisi.
Iko hivi, inaitwa RSTC. Ni Ruiru Prison Staff Training College yenye iko Ruiru, Kenya mzima.
Eh. Oh, oh.
Lakini sasa iko na jela ya Ruiru.
Oh, iko na jela.
Yes.
Ah, nimeelewa.
Ndani
Nilidhani wewe ndio unaenda kufunzwa kuwa karao.
Hapana, mimi nishafungwa lakini baadaye ndio nikaona kumbe kuna hadi college.
Yes.
Sasa ukishafungwa unafanya kazi na unakaa nao sasa ukitembea huko ndo unaanza kuona vitu mingi.
Eh. Mm. Eh.
Sasa nikiwa huko Ruiru ndio nilipataga sasa huko ndo sasa nilipataga hayo kajela ni ina shamba kubwa nayo si jela kubwa, ni kajela kadogo.
Eh. But iko na compound kubwa
Ni shamba kubwa sana.
na iko na fence.
Na fence lakini na security.
Ah, so nasoma akili yako, eh? Iko na fence lakini haina security.
Zini kubwa sana.
Yes.
Ni kubwa si uongo, ni kubwa.
Uh-huh. Yeah.
Security iko huko tu mbele mbele. Lakini saa ka security iko tu hapo kwa jela kwa wafungwa. So mimi nikiendaga huko Kaanza tu life huko ya kuserve hiyo 2 years, lakini kulikuwa na remission. Juu ya sasa hiyo time ya kukaa hiyo ili kesi nikatolewa, nikakuja na remission. Sasa ilikuja hata inakuja kama One and a half.
Ulimaliza 2 years?
Hata ikufika half, kama miezi kama 4 hivi.
Eh, ukaachiliwa.
Kesi. Ah, sasa nilikuwa na kesi ndio nikafungwa.
Si ile ya kwanza ilikuwa 1.5 years? Ndio, oh, ndio hiyo unasema 1 year 4 months. Sasa ukakatiwa kufungwa 2 years.
Hiyo ni Sasa hiyo sasa hapo ye hata kunikatia, alinifungaga tu 2 years.
Ukaserve yote.
Sasa hiyo saa niliona hata ningemwambia hapo angeniambia haiwezekani. So alifunga tu hivyo. Hata kuna kitu alifanyaga. Juu kama akiangalia hiyo hizo masiku na hizo miaka ananifunga, haina si hakuona sikuona kitu yote alifanya change. Juu nilifungwa bila fine. So unaona mimi nimefungwa tena mambo ni pale kotini.
Yeah.
Sijui kuongea, sijui mambo ya sijui kama kuna kupunguziwa ama nini. Unaona? So mimi ninajua nishafungwa, ninajua nimefungwa miaka 2 hivyo tu. So venye nilienda huko Ruiru ndio nikaangalia kadi, nikiangalia kadi imeandikwa 2 years, lakini imeandikwa 2 years, lakini 2 years sasa kama ni 2 years si 2020 na nimekaa 21, niko 22, 2022 si ndio nimefungwa. 2 years inafaa kutoka 2024. Sasa napata natoka 2023 mwezi 20 24, sijui hapo mwezi wa, sikumbukangi vizuri, sijui ni Januari, sijui Februari.
2024 ama 2023?
Inasema imekatwa. Sababu yani imeandikwa 2 years, lakini ukiangalia date yako ya kutoka si the same na
Hauoni kama itachukua 2 years.
Iko na remission.
Imepunguzwa.
Remission ya jela nini? Najua ya ugonjwa na hizi mambo.
Remission ni mchana unahesabiwa, usiku ukiwa umelala ihesabiwi.
Na usiku ni siku 2.
Remission huwa inakuanga hivi. Siku ikiwa na 24 hours, kwa jela huwa inahesabiwa ni 16 hours. Hii 8 years, a third, eh?
Hii 8 hours.
Hiyo 8 hours huwa inahesabiwa kama wewe uko na tabia mzuri pale. So hii remission huwa unaweza pewa na pia uko na uwezo wa kunyang'anywa.
Oh.
Yes. Ni jela imekupatia, si wewe na si koti.
Sasa kama 24 hours, 16 hours ndo na serve. Si zile 8 bado ziko tu ama hii 16 hours ikishaisha tena wanaanza tu ingine imeanza.
Hiyo huwa inahesabiwa kama siku mzima kwa mfungwa, 16 hours.
Yes.
Ikiruka the next day, so it's the same na kama vile mimi nilipewa 12 years, niliserve 8. So hii 4 ni a third imekuwa deducted pale.
Oh. Ah, nimeelewa sasa. Haya, okay.
So hapa kama sub unapata kama nilifungwa miaka 2 nikapata niko na 16 months. Yeah. So sasa ni hiyo time sasa nikaanza kuserve. Ami hata vile nilionanga kadi hata sikushindaniaga na hizo madate hata za kuexpire. Sasa mimi naona tu 2 years. Kwanza nimeandikiwa shamba. Kwanza kadi unajua unaandikia mahali unafanya kazi. Sasa yangu imeandikwa garden, shamba. Life kaanzia hapo. Kwanza ninapewa tu zebra ingine imeisha.
Zebra.
Unajua zebra ni hizo nguo za jela, zinakaa zebra.
Oh, ingine imechapa mbaya.
Hadi haina mikono huko alafu ni short. Alafu unajua jela tena hakuna kuvaa short ya ndani. Unakaa hivyo.
Oh.
Hakuna boxer, hakuna vest. Unless jela kubwa kabisa.
Sasa ukiwa hizi ndogo hizi sasa ndio huku unakuwa
Sasa kama una boxer si wale wase wengine wamepewa kazi rahisi.
Nachoka kukula. Lakini uzuri at least usafi una maintain. Ukimaintain hizo vitu hazikuli sana. Sasa baba kwa hizo harakati ya kukaga tu huko hiyo huko Ruiru nikiserve. Nilipatana na mtu mwingine alikuwa aitagwa Wambui. Sasa Wambui naye alikuwa ni shoga. Na sasa huyo shoga. Sasa naona alikuwa anatu anakaa mimi ni fala tu, mimi ningie tu nikuwe shoga tu kama yeye.
Ukuwe bibi yake.
Sasa mimi nikuwe mtoto wake. Sasa yeye
Sasa ukuwe mtu wake. Yes.
Juu sasa yeye mwenyewe tu jina dem sasa ni anataka yeye nafaa.
Oh, wewe ndo sasa yeye ndio sasa kuwe demu yako.
Sasa mimi nikuwe chali yake.
Anataka wewe ndo
Umdhomboze.
Juu anaitwa Wambui.
Kudhombodha.
Hiyo ina sound Kikuyu, si ndio? Eh, modo si ndio?
Sasa sikia.
Niguo. Neguo.
Sasa yeye mimi nikajua wewe sasa wewe si mjanja wewe ujue wewe unadhani huko inda mimi nimeona wangapi ndio wewe nikuje nikuone.
Eh.
Sasa nikajua wewe si mjanja. Sasa juu yeye alikuwa msafi sana. Sasa mimi nilikuwa nakujaga namwambiaje, ah, kwa hizi nguo zangu ni chafu hadi. Sasa unifulie hata hii nikimpata kwanza akiosha hizo unajua lazima umaintain nini? Hizo nguo za jela lazima umaintain zikiwa safi. Patikana ikiwa chafu unapigwa. Sasa lazima umaintain usafi. Usafi ilikuwa iko juu sana ina maintain.
Unajua weza jua ni nini? Mimi kwa jela nakanga hivi. Ni nini?
Si hii ni kadi.
Hii ni kadi.
Kuna hadi ya 00.
Sasa nionyeshe watu kadi. So kadi, hebu tueleze kadi na kwa inaonyesha nini na nini na nini.
Inaonyeshaga jina yako, kesi yako, hiyo ngori yako, alafu inaonyesha miaka na expiry date.
Sentence yako itachukua miaka ngapi?
Sasa
Na siku umeingia na siku natoka.
Sasa si kama umefungwa 40 years. Waandikaji 40 years.
Yeah.
Wanaandikaga tu date yenye mmefungwa, umeingia, ni ile date utatoka.
Okay.
Hawaandikagi years. Lakini kuna hapo ni kuna zingine zimeandikwa.
Ah.
Eh.
Hapa mahali umeona imeandikwa lab, eh? Ni lab inamaanisha ni industry. Industry ni wewe umewekwa section ya carpentry, plumbing, masonry, tailoring, upholstery, Painting, hiyo ndio lab sasa.
Hii lab. Ah, okay.
Yes.
Kuna bado nilikujaga nikajua bado kuna vitu mob. Juu nilikujaga kuona kuna hadi kuna watu wa nje, watu wa garden. No, mtu mwenye amefungwa miaka mingi sana hawezi toka nje.
Nje kwenda hizo especially hizo garden.
Yaani kama sa mtu kama mtu miaka 5 kurudi chini, yeye anaweza kubalishwa kutoka nje.
Eh. Kwenda shughuli za nje, job za nje.
Lakini saa kwa shamba lakini mchana tu kidogo mpaka saa 7.
Mm.
Lakini mtu afungwa zaidi ya kutoka 5 kupanda, huwa anakaanga tu akifanya kazi za ndani. Sasa kama hizo carpentry, hizo ma kujenga, hizo kazi tu za huko ndani mali anaonekana rahisi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikazoea huko nikakuwa mimi nafanyaga kwa shamba. Sasa ilikuwa gadi ile time ya Matiang'i, Matiang'i alikuwa anasema watu wapande miti milioni 10. Ikanipatiliaga tukiwa huko. Wewe imagine sasa miti milioni 10.
Eh.
Alafu tunaweka tule tukaratasi twa maziwa tule twa mbao. Najaza mchanga hivi.
Eh.
Sasa mwenyewe askari jela wanaga huruma. Sasa madam mwingine alikuwa na maringo, alipataga mzee mwingine anafanya pole pole akiweka mchanga. Akaanza kumpiga. Mimi ukasirika, mimi mwambiaga wewe unapigaje huyu mzee na uone mzee ni kama babako.
Unaambia askari hivyo.
Si watu walimbondea, wewe unampiga pigaje?
Eh.
Unaona ni kaa hata itoka na yeye anafungwa na hatatoka. Unampiga pigaje na mtu wa zebra huwa anakuwaga koshua lazima atajatoka.
Eh.
Si kama mwenye bado ana kesi. Unajua ule akoshua yake tu itajatoboka.
Eh. Mm.
Kumbe wewe hata ni mfungwa tu kaa sisi usionage tu ati wewe. Kama sisi siwezi kuwa kazi.
Eh.
Jaribu ati nini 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 ati ai ai nini.
Akasemaje bana?
Kamuondokea. Unajua sasa baba mchango unapeleka huko.
Eh.
Kuna watu wanaenda wanaweka mbegu, wanamwagilia maji hivyo.
Eh. Eh, potting. Mm.
Sasa mimi nikatoka hapo nikapelekwa sasa shamba ya kulima mboga. Kuna venye tu unaenda hivyo unaenda kwa kazi unaweza enda ukihamahama, bora tu uko jela, wewe bora umefanya ka. So after kazi za mchana kuna kazi za saa 8. Za saa 8 ni kazi zingine mbaya mbaya, lakini ni mbaya zingine ni mzuri. Unaweza chukuliwa upelekwe kambi za huko kwa jeshi kufanya kazi, unaweza pelekwa kufyeka. Unapewa slasher ingine si sharp.
Blunt.
Nakwambia si nakwambia hapo nyasi ni zile za zimekauka.
Zile zile ngumu.
He. He. Zingine sijui mwende ziko na kazi tu mob hizo za saa 8. Bado mnaweza rudi hadi bado kwa miti bado kupanda. Kwa hiyo kazi ya miti kupanda ndio watu walikuwa boeka juu iko na vumbi. Unaona? Hiyo vumbi sana sana. Saa hiyo time ndo nilipatanaga na Wamboi, Wamboi naye akakujaga na hiyo tabia yake ya kujifanya ati yeye ni shoga. Sasa mimi nilikuwa ni kumtumiaga yeye wakati anafua mimi nampeaga nguo anifuli. Lakini yeye akisema sijui ati mambo mengine sio unajua mimi nilikuwa Ni dakika tu moja moja, lakini sasa nataka kukaa karibu na yeye ni dakika moja, ni dakika kidogo namuondokea. Na lakini nataka nakaa karibu na watu.
Wambo. Anaitwa Wamboi.
Yaani nataka kama nakaa na yeye lazima nikae tu karibu na watu.
Anataka umdhobodhe.
Ah, sasa unajua sitaki.
Si anadai kukumdhobodhe.
Sasa yeye ako na hizo vako, lakini juu ni mtu mzima hawezi fanya nini?
Yes. Lakini wewe uko rio rada. Eh. Eh.
Alikuwa na ndevu?
Sasa unajua ako na ndevu, sio unajua huko lazima ukue umenyoa, unakuwa kipara.
Unanyonyoa.
Sasa
Ilikuwa kwani ndio aitwe Wamboi? Ilikuwa labda ni baby face hivi ama ilikuwa ni sura tu yani vile inataka kukaa ama?
Sura yake ilikuwa ya mwanaume, lakini sasa alikuwa avaga macho nne na namba yake ilikuwa refu. Sasa alikuwa anavaga, alikuwa ashafika mahali alikuwa ametengeneza hadi kakofia hivi. Sasa yeye alikuwa na tabia za kiudemu, lakini hadi sauti unasikia tu ni ya mwanaume, lakini ajaribu kunyonga nyonga.
Eh. Eh.
Wewe ukimwona kabisa unaona huyu ni mwanaume na ni mslimu mrefu.
Alikuwa anajaribu kunyonga nyonga.
Eh, eh, sauti.
Yeye ananyonga. Oh, kunyonga sauti.
Lakini
Oh, pole.
hiyo kutoka na base.
Eh. Eh.
Ah, sasa mimi sikuwa mshindania, juu alikuwa joga ni msafi. Sasa nikajua huyu, sasa juu kuna time nyingine nafika kama unapata line ya kunyolewa, juu kwanza kama ukipatikana nywele unapigwa. Sasa alikuwa na wembe, alikuwa ananinyoaga. Si unajua huko mwembe ni si ngumu kupata ukienda makazi. Unaweza pata wembe mpya unakaa nayo.
Mm.
Hivyo unaweza nyolewa hadi na wembe Gillette hivyo. Kama badala ya kushinda ukipanga line kwa kwenda kunyolewa kwa kinyozi.
Eh. Mm.
Eh, hivyo. Sasa tukazoeana naye, lakini kwa nayo mazoeano yake hata ileti hata bado vako. Sasa mzee mwingine tena bado na yeye kumbe naye bado ananihemea. Sasa unaona ananitia chakula. Na mahali mimi nalala niko huku juu na yeye ako huko chini. So ni tu block hizo si block kubwa kubwa. Block moja inatoka kako ile mabati hadi hapa.
Mm.
Sasa hiyo ni block moja. Zilikuwa ni A mpaka D. Hazikuwa kubwa. Lakini sasa unapata ule mwenye huko D tulikuwa tunaendaga naye church. Akaniingiza kwa kwaya ndio nikuwe mtu wake.
Anakumarinate na Mungu.
Sasa
Anakumarinate na gospel. Eh.
sasa unajua mimi sasa mimi niko sasa, unajua mtu akiwa jela, jela tu ni ukiwa ushafungwa, bado boyeke tu unajibamba juu yenyewe sasa utafanya ushafika
Mm. Eh.
Sasa yeye alikuwa anataka kukukula ama sasa huyu yeye ni umkule?
yeye anataka kunikula sasa huyu.
Oh, yes.
Eh, huyu juu huyu naye ni mbaba.
Yes.
Huyu naye ni mbaba hadi na kitambi.
Eh.
Mm. Huyu naye ni mbaba.
Eh.
Huyu kwanza sasa kabla nimsome sikujua.
Eh.
Akaniambia akaniitaga. Kazaga tu hivyo tu jokes jokes tu kuongeaga naye tu hivyo tu kidogo hivi kidogo. Siku moja akaniambia kujia mchele, nikaendeaga mchele.
Mm.
Siku ya mchele nikaendea, akanipea mchele plain. Sasa akaniambia kama unataka kuingia nini yetu, juu mimi nilikuwa juu vile nilifungagwa, nikiwa inda alikuwaga Muislamu. Sasa wakati nilikuwa nimendaga huko,
Ukiwa Inda ulikuwa Muislamu wewe?
nilikuwa nimesilimika.
Na kabla uende Inda,
Ah, wewe unajua juu ya mashida yenyewe na mtu anakumbukaga Mungu. Kuna male
kabla uende Inda ulikuwa?
Kristo.
mimi nilikuwa Mkristo.
So ni nini ilifanya uka transition
Ah, hiyo nini?
kutoka Ukristo hadi Uislamu?
Nini kama vile wanaabudu Mungu wao,
Mm.
usafi wao venye wananyenyekea, utulivu.
Mm. Na hiyo ulichange ukiwa kwa jela?
Yeah, juu mi hiyo ndio time nilikuja nikakaa nao, juu sijaikaa na Waislamu.
Eh.
Eh.
Na pia kwa sana sababu yenye wanafanyaga like wafungwa wengi wa slim eh?
Mm.
Ikikaribia mwezi wa Ramadhan unapataga advantages mingi wewe kuwa Muislamu zinaingia jela, misaada mingi zinaingia jela,
Mm.
Ah.
Na bado kutoka ni rahisi.
na bado kutoka kwako wewe unapata usaidizi, unaweza pata haraka sana. Sasa unapata Njoroge, Kamau, mara ameanza kuitwa Said, mara sijui Abubakar, alafu akitoka anarudi kwa anakuwa Mkristo.
Mm. Amejitolea. Eh. Mm.
Oh.
Sasa unaona kama hiyo time sababu kama mimi nilifungagwa bila fine. Sasa best yangu alikujaga yeye akafungwa. Yeye alikujaga akafungwa. Alikuwa bado alikuwa fungwa tu miaka 2 kama mimi. So sikia yeye juu alikuwa Muislamu na bado aliendelea kushikilia dini. Yeye wakati wa Ramadhani iliishia Kashafungwa. So akasema mtu yote ambaye yeye alikuwa na fine, yake ilikuwa fine kubwa, yake ilikuwa imeandikwa 20,000. Sasa yake ilikuwa 20. Yeye hataka kumaliza mwezi akaendaga home. Sasa mimi vile baadaye mimi nilisikiaga tu story tu na boy mwingine kama Domo yeye naye alishikagwa akakuja akanipata tu kwa kafungu. Nikamuulizaga yeye na ule boy fulani na nini, akaniambia venye alitokaga hata kukaa sana akauliwangu, aliuliwa Githurai. Kwa ameenda kulewa. Sasa kile na best yake alikuwa ameambiwa na best yake mwingine ati amebeba bunduki na wanale. Sasa akaenda kumrukia akidhani ana bunduki, kumbe hana. Mwenye ana bunduki ndio ako kutoka kwenda choo. Na huwa ashamtolea kisu. Yes, yeye akampiga risasi. Sasa mimi sasa mimi story sikufuatilia. Venye tu aliniambiaga nikaona watu labda tu ni damu yake bado ilikuwa tu moto. Sasa mimi nikiendelea tu huko kuserve, huo mzae sasa mimi nikiendelea nikiingia kanisa, kanisa unajua saa Sunday hamkai ndani jela, mnaenda sasa kukaa na raia kwa kanisa. Mnaenda mnawaperform.
Wenye wanawatembelea.
Sasa sasa mnaenda church ya nje lakini ya kambi.
Ama mnaenda nje. Ah.
Juu bado hatutoki nje ati huko nje ya jela kabisa.
Eh.
No, tuko jela ndani, nje ya jela ndani.
Eh.
Saa wenye wanakaa huko wanakuwa wako na church.
Staff wenye wanafanya huko.
Wafanyikazi wa jela, madereva,
Wako na church.
Eh.
Wako na church.
Ah.
mabibi ya maaskari.
Eh, hadi watoto.
Mm.
Sasa unapata hadi sasa tukienda hiyo church sasa ndio tulikuwa tuna perform choir. Sasa tukienda huko tulikuwa tunataka kuperform.
Eh.
Ndio wanajua wenyewe watu wenyewe
Wamerekebika.
wamerekebika. Sasa hapo vitu kama hizo ndio zilikuwa zinatuma. Yenyewe bado ukaa jela hiyo kusuffer, kujua Mungu wenyewe, kuona zile mangori watu wanakaa nazo bado zilitumaga nika change.
Eh.
Lakini
Mm,
huyu mzee,
mm,
yani ye amekuingiza kwaya ndiye aweze kupata advantage ya kufanyia hiyo maneno.
mm. Eh,
Alikuwa na umri kama wa miaka ngapi hivi? Na alikuwa na cheo gani pale kanisani? Umesema ilikuwa ni Catholic?
haikuwa Katoliki.
Ilikuwa kani? Protestant?
Najua CSDA.
Hapa
Si hatukuangi hivyo.
juju ye church sasa naweza kumbuka kweli. Na ilikuwa church ya nje ya kawaida.
Ha?
Na sijui vile ilikuwa inaitwa juu SDA ilikuwa inakujaga Saturday.
Eh.
Na hao nao walikuwa wazuri, walikuwa watupikia chapo. Wakikuja lazima wangetupikia chapo. Alafu Protestant walikuwa wanaendaga kwa hall mahali tulikuwa tunakuliaga. Sasa unaona Protestant sasa wanakuwa wako wengi. Sasa unaona si juu sasa hiyo church hiyo kwaya ilikuwa ile
Mzee alikuwa na cheo gani hapo kwa kanisa?
wa, kwa na cheo. Hiyo cheo tu labda saa kwa kwaya tu kuperform tu.
Oh, kwa kwaya ndio nasema. Oh, kuperform.
Mm.
Eh,
Mm.
Na alikuwa mfungwa.
eh,
Alikuwa na kesi gani?
sikuwahi jua. Mi saa sikukuwa na nini hiyo nini shughuli ya kumfuatilia. Juu ya mimi aliniingizaga hizo kwaya kwenda hiyo kwaya mi saa juu nilisikiaga wanaendaga nje, hiyo ndio nilitamanigi sana niende nje nijue ni wapi wanaenda.
Mm.
Saa mi sikuwa nataka ati kitu ya maana kufuatilia ati hiyo nini yake.
Eh, unataka tu kubreak boredom ya kukaa hapo ndani at least.
Eh, sasa mi juu niliwapataga wakifanya practice ya kwaya, kumbe wanaenda wapi nje? Mi nadhani wanaenda mbali. Kumbe tu ni hapo nje tu. Kama tu hapa. Sasa baadaye nilijua hivyo mi hata nikafunga shughuli yao. Sasa mi sitarudi kwenda kanisa hizo kwaya zao.
Mm.
Niendaga tu day moja sikuenda tena.
Eh. Akaendelea kukupursue, kukufuatilia ukiwa uko ndani.
Akasema sasa mimi vile nilifunga shughuli yao sasa juu ya mimi ya nini nikimuona na namlenga mimi. Sasa mzee kama unapelekana wapi hizo ni tabia gani hizo? Eh, mm,
Sasa niko na swali kidogo. Hizi mambo uliziona na zilikuwa kwa wingi, na pia kama ungekubali labda ungekulwa, lakini huoni pale jela magonjwa inasambazwa sana, kwa sababu kwani wanatumianga kinga labda kufanya hizo shughuli kama kondom hivi, ama wanafanya tu hivyo?
mm, mm, mm. Eh, kushuhudia nishashuhudia condom.
Aha.
Eh, kama unashuhudia condom kumaanisha inatumika nao si sana.
Na wanatoa wapi?
Kama ni kwa kufungwa huku jela, hii jela ya kufungwa, Hiyo ni rahisi kupata juu unaenda kwa watu kwa raia, si ngumu kupata. Lakini sasa kwa remand huku industrial area ndio unashindwa zinatoka wapi juu sasa mtu atoki nje na mtu anaenda kotini anatoa wapi hizo trust. So ni kumaanisha ni polisi analeta. Polisi ana uwezekano ni yeye analeta kwa sababu ni inatoka wapi na itoki juu inaanguka. Uwezekano ni hao wanaleta. Juu bila wao mtu hawezi toka nje.
Eh.
So mi nikiendelea so kwa hiyo harakati de siku moja silikuwa nilikuwa kumaliza kifungo ilikuwa 20 si ndio ilikuwa naenda nilikuwa natoka 2024.
Mm.
Sasa mi bakisha miezi kama 4 ndio nitoke. Sasa kwa hiyo wakati hiyo time na niko tu huko. Sasa siku moja tukakujia ambush, unajuaga ndio ilikuwaga kama sasa mshakula lunch, unajua mlikuwa mnajuaga hizi kazi inaweza kuja, lakini ilikuwa inakujaga na vita. Sasa siku moja so tushazoeaga kazi za saa 8, hiyo ni vita, mnakuja kupigwa vita ndio mkipelekwa kazi za vita.
Mm.
So hiyo time ni yani amnini amkuji kama mambo ati mkuja ati mkabe ati ndio mwende kazi.
Vita aje?
Hiyo mnakuja kama mnajua, mnakuja kama mmekutotea ni kama mmelalisha tu, yani kama mmezubaa mnaona TV. Hizo mshakula mnazubaa kwa TV huko mnaona kwa ma rooms zenyu hizo ma manini yeah, hizo ma cube.
Cells. Eh.
Sasa mnaona TV hivyo.
Mm.
Mnapatiliwa hapo, mnaanza kupigwa viboko mkiambiwa bado mmekaa hapa na kengele imelia. Unajua kengele unajua nini? Ni rimu ya nini? Ya gari.
Eh. Kama zile za shule za ushago.
Ana ungana chuma. Eh, labda utaisikia saa ngapi? Na igusa kama hiyo imegongwa mara mbili, utaisikia kweli?
Na pia kuna sauti ya TV hapa.
Eh, wewe umezubaa kwa TV hata ikilia utasikia. Ah, sasa hiyo day ilikuwa kibahati mbaya. Sasa tukaambushiago kwa sasa mimi ile gang nimeangukia gang ya shamba. Huyo sansi alikuwa anataka watu 20. Sasa alikuwa amepataga customer. Unajua sasa, unajua kwa shamba sasa, unajua mapolisi bado wanakuwaga bado tu wakora wakora. Sasa kwa shamba akakuwa kuna customer alikuwa anataka mboga, alikuwa anataka 50 kg.
Eh.
Sasa akatafuta watu 20 wa kuchuna. Sasa kakuwa tumeshajaza namba ya watu 20. Akachukua kadi akatuambia tuende kwa shamba. Sasa hata asemi. Sasa unajua juu alikuwa juaga mimi najua hiyo shamba. Sasa mimi akanini akanifanyia hiyo siku kinara. Na mimi nilikuwa najua kinara wa shamba yetu. Sasa hiyo siku akaniambia wewe leo ni kinara. Wewe ndio unaangalia wa unaonyesha kuchuna mboga.
Watu.
Yeye akaenda akatulia base, akaniambia ambia watu wachune mboga, ijaze kilo mpaka ifike 50. Yes, ashaambia customer tu ako ile side nyingine ya roho yako huko, anatulia tu huko.
Eh.
Sijui mimi najua nilikuwa nalimaguka.
Huu ni customer wa nani?
Customer wa Sanse, wa askari jela.
Wanaiba mboga?
Sasa ashampe order.
Yes.
Yeye akaenda akachukua wafungwa wakuja wachune mboga
Hii si kitu halali. Si ati ni jela inajua.
haijui.
Hii ni deal yake na anataka kuuza.
Hiyo ni deal yake. Yes, anajua yeye bora ameambiwa yeye aingie kazi, si ni ile shift yake ya saa 8.
Yes. Yes.
Sasa yeye shift yake ya saa 8 anashikanisha na hiyo wizi yake.
Mm.
Yes, yana anakaa huko.
Eh.
Ni askari mwizi.
Eh, sasa yeye customer ako pale tu saidi ya roho anangoja tu mamboga zake.
Eh.
So unajua huko chini chini walikuwa wanafanya hizo ukora juu wanajua huko Ruiru huko chini side za Roe huko chini huko kwote askari achungi, hakuna polisi ana guard.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati unajua sasa unajua alikuwa achukuaga mtu yoyote hata kama mtu yoyote kama afungwa miaka mingi. Sasa kuna hiyo time tulipataga kuna watu walikuwa wametolea Gonyeri.
Mm.
Sasa kuna msee alikuwa amefungwa miaka 20. He, si akakwamia kwa hiyo gang. Alikuwa amekasirika. Lakini baadaye baadaye nikaona ametulia, lakini akienda alikuwa amekasirika juu unajua sasa yeye unajuaga wafungwa wanakuwaga ni kama watu wa body. Eh, mamono na ma form 2, ma form 2, form 4 vile babana. So ni imagine mtu wa form 4 na wakifanya kazi na mtu wa form 1. So unaona anabeba watu ujinga juu anajua anafanyishwa kazi za ufala.
Eh.
Sasa yeye akajua sasa aende kwa shamba kulima. Kumbe yeye juu alikuwa ametoka kwenye alikuwa ametoka, hiyo akili ilikuwa imemkujia saa hizo bado ujanja ya kuepa. Yeye alikuwa amekasirika kwanza. Sasa vile alikuja kufika kwa shamba, kuona kwanza kwenye tuko, kwanza yeye venye alikujaga kasoma, yeye unajua mimi sijui, lakini venye nilikuwa nafikiria akili yake vile ilikuwa ni hivyo aliona. Juu unajua kule kwa shamba tukichuna kila mtu anaweza, yani hata akienda hadi kukojoa, hata akienda hata kujisunda huwezi jua. Sasa watu kama 20, wewe unaangalia huyu na ule sansa amekaa pale na ako peke yake. Sasa yeye ukitaka kwenda choo ama kwenda haja lazima ungeomba ruhusa. Sasa yeye aliombaga ruhusa. Kuja akaomba ruhusa. Si venye aliomba ruhusa akapewa akaenda. Sisi tukiendelea na shughuli, tukakaa tukakaa. Kuja tukaona kaka kidogo tunaitwa hesabu. Hebu kujeni. Napiga hesabu. Ana confirm. Sasa time venye huwa aliendaga tukakaa kaa kwanza. Tukakaa kaa kaa dakika 15 hivi tukichunaga tu mboga.
Aliepa.
Kumbe huyo jamaa alishaipa. Ikakuwaje?
Na ni mmoja wale wamefungwa forever. Yaani life sentence.
Amefungwa miaka mingi, sasa akakuwa amepigwa transfer akaletwa hii jela.
Yes.
Sijui alibahatikaje akaletwa huku Ruiru na ametolewa Nyeri.
Eh.
Sasa yeye kwa hiyo harakati unajua hiyo watu wakichukuliwa hiyo inaitagwa mberereki. Hiyo kufagia watu ukiwapeleka makazi. Sasa wewe unafagiaga mtu yote hutaki kujua.
Eh. Na haifai kuwa hivyo.
Eh. So unajua kuna ule mtu wa industry na kuna ule sasa yeye hakutaka kujua, yeye alichukua gadi huyo mtu wa nini? Alichukua hadi huyo mtu wa industry. Sasa huyo mtu wa industry si alipataga mwanya.
Eh.
Ai, si aliomba ruhusa, si hivyo ndio aliendaga kama ameenda. Si sasa ile tuliitwa ati watu wakuja kahesabu hesabiane. Watu kuhesabiwa mtu mmoja hayuko.
Na mmevaa zebra.
Eh. Unajua sasa huko ni kwa shamba na ni kwa kichaka. Na shamba ni kubwa. Unajua ni sisi tu wawili tuko ni sisi, unajua mchana ndio watu kwa walikuwaga wako wengi. Hizi masaa za mchana mpaka saa 7 ndio watu walikuwaga wengi.
Mm.
Lakini saa kutoka masaa 7 kurudi chini huko kazi hazikuwaga mob, watu wakuwaga wengi. Sasa hiyo ndio advantage hapo alikuliaga.
Eh.
Sasa sisi tukiwa tuliitwa mara ya kwanza tukuje tuhesabiwe, patikana tuko less na mtu mmoja. Hayo tukahesabiwa tena, ikakuwa hapana. Nikaambiwa bwana bado mtafute. Katumwa wakawa watu wawili. Sasa ni mmoja ndio hii side, mwingine hii side. Tukatafutana tukatafuta kumtafuta simuoni. Narudi kumwambia afande, afande simuoni. Unajua mimi ndio nilikuwa nimefanya kinara.
Wa wa wa. Hey.
Singori kaniangukia. Si kwanza ikakuwa hapana. Bala hata tukae hapa sana. Kwanza akapiga firimbi na kwanza tukaambiwa tu nini turudi jela. Sasa ni kurudi jela mbio mpaka ndani.
Ukikimbia.
Rudishwa mbio.
Eh.
Sasa ndio atafutwe. Si wakapiga hizo maalam zao.
Eh.
Sasa mimi kupelekwa kwanza kwa ofisi. Mimi kwanza mimi sasa mimi ndio nigeuzwe, mimi ndio nimekubali atoroke. Juu ni kama nilikuwa nimeshirikiana Juu sasa askari hataki kubali makosa yake.
Eh.
Makosa yake niachia mimi, ati mimi ndio nilikuwa ameniacha niangalie. Akasema mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimeshirikiana na huyo kijana ati atoroke. Sasa mimi nikaangushwa ngori. Ikakuwa iko serious mpaka mahali ikabidi hadi mimi nikapelekwa hadi kotini.
Ah. Hiyo si negligence.
Na nilikuwa
Hiyo ni karao ameacha kazi yake.
ikaniangukia kabisa na ikaniangukia kabisa. Sijui kuliendagaje ikaniangukia.
Hiyo ungepata lawyer. Hiyo ni wewe ulienda jela kuchunga watu.
Na si kazi yako ya kuchunga.
Wale
Unaweza tu pewa ya kuhold, but karao si ati amekuachia. Hapo hapo walikubeba ufala.
Akaniangushia tu hivyo. Hadi ikabidi sasa nimeongezewa miaka tena 2.
Ah.
Kaka.
Ulihesabiwa kama accomplice wa utoro.
Yes.
Hadi siku atokanga. Kashindaga tu huko kanu nimevaa nyingine imeandikwa SW.
Special watch.
Unawochiwa vibaya sana.
Imeshonelewa. Mimi sitokangi, nashindaga tu huko tu nachagua mahindi, nipasue makuni, nifagie, nimwagilie.
Odoe.
Nikakaa tu huko tu hizo siku zote tu hivyo. Hata nikihesabu swali huko si mimi nakwambia huko hakuna security.
Ule jamaa kupatikana
Yeye alitoka.
huku ukienda unaweza enda ukienda.
Ai, huwa naye mimi nilijua mimi hadi mimi mwenyewe nikiendaga tu niliendaga mara kwanza kwa shamba alijua tu hapa mtu akatoka tu aende hivi.
Eh.
Kuona anaenda.
Sasa shida ni ukiwa na zebra unafanyaje?
Yes, sijui Yeye sijui vile aliwezaga kuenda juu yeye alienda na akaenda.
Kitu inanikujia kwa akili ni nikiwa na zebra nikiepa jela naweza itoa na nitembee uchi huko hivyo, watu watadhani kichwa yako ni mbaya upe.
Afadhali nikuwe uchi lakini sikuwe mfungwa.
So unasemaje?
Yeye vile alienda hata huyo alibahatikaga tu. Sasa mimi pale
Lakini unaweza tafutwa bro. Huh?
eh?
Si unaweza tafutwa mbaya sana.
Ah, unajua askari jela, unajua tu hao ni watu wengine tu hao tu, sijui hata naweza kuambiaje. Wao si watu, hao ni watu sio kushindania na kitu moja. Juu hata wakakuua watasema umelemewa na kifungo. Na umelemewa na kifungo na nini na hakuna. Sasa vitu kama hizo. Saa ikanibahatikia kibahati mbaya hivyo. Saa watu wetu walikuwa wameniongojea nikuje, wakapata tena ngori imeniongezekea.
Buda.
Ikabidi nimekaa.
Hii time ukiongezwa miaka 2 ulikuwa ushaserve kama miaka ngapi?
Nilikuwa sasa si ndio nilikuwa mwaka moja na nini? Na nilikuwa ninaenda fa kwenda 2 years, sasa ikifanywa remission ni 16 months. So ilikuwa mwaka.
Wewe ulikuwa mpiga mwaka. Ubaki kama
Sasa imebakisha miezi 4 nimalize.
miezi 4. So miezi 4 ukiongezwa miaka 2.
Eh?
Hiyo mbili ilikuwa haina remission.
Ilikuwa na remission 16 months.
Ah, ya utoro hii ya kutoroka sasa.
Yeah.
Utoro sasa ina remission.
So ni 2 years tena plus 4 months.
Kama imesimama.
Hiyo ni karibu 26 months.
Ni mbaya.
So maisha inaendeleaje? Uko on special watch.
Sasa special watch, nikaa tu huko tu hivyo tu nikasukuma nikasukuma hadi katobokaga.
Acha nikuulize because ulisha serve jela.
Eh,
Ni ukweli huyo jamaa kuambia umsaidie kutoroka?
Ah, unajua mimi hata singejua juu. Unajua kwanza kitu moja acha nikwambie pale jela. Nilikuwa nashinda kwa nini kila saa mtu anashinda anaambiwa anyoe nywele? Juu wakati unakuwa na nywele unakuwa na akili. Inasemekana hivyo. Hata kama ni usafi nashindwa. Mbona wao wananyoa tu hivi na wanaacha nywele hapa? Mbona si hatuwezi fanya hivyo? Mbona si wataka tukue kipara? Na mbona ni lazima?
Hii inaweza kuwa ni ukweli kweli ya akili.
Labda inaweza kuwa ni kama male.
Yeah, hiyo ni myth.
Hiyo ndo saa juu. Saa juu ni ukweli juu bado inaweza kuwa juu mara mob unaona saa kama umezoea kitu, wewe ufikiriangi mtu. Wewe unafikiriaga tu amke asubuhi, fanye kazi mkule, wewe ushindani na mtu. Sasa unaona hata huyu akihepa sikujua juu yeye aliomba polisi nini? Ruhusa aende wapi? Ende haja. Si mimi hakuniomba. Aliomba nini? Aliomba afande ruhusa ende haja. Yeye akaenda. Sasa mimi niko na wao wengine tunashughulika kuchuna mboga. Sasa mimi singejua. Si hata singeweza kushirikiana na yeye. Sasa tungeshirikiana aje yeye atoroke mimi nibaki.
Wewe ubaki. Nani hataki kutoroka?
Kiaje?
Si hata wewe ungetaka kutoka.
Eh. Eh. Sasa sasa kasav nikang'ang'ana tu na hiyo life ya huko tu juu sasa special watch unajua mara mingi unakaa na wazee huko, wale wazee kuna wazee huko.
So unaendelea kuserve tu.
Mzee anatoa meno ndio akule. Anavaa meno ndio akule yani.
Zimetoka. Sana zikuanga tu zile za kuosha.
Sasa pata anabondea bondea chakula. Sasa wazee kama wanapewa kazi ya kutoa mboga, kuchagua mahindi, mbosho. Hao ndio unashinda tu nao huko, wagonjwa unashinda tu nao huko. Watu kidogo ndio unakaa tu nao. Sasa special watch wewe tu ni yaani uko tu area tu, wewe tu kazi yako tu unafanya tu kazi unaonekana tu karibu tu hivi tu. Eh. Hata kama ni kuhesabiwa, unahesabiwa kando huko. Watu wakihesabiwa hesabiwa na watu wengine unahesabiwa huko kando. Na huko kama unakaa na watu.
Ndio akuwe sure.
Eh.
Ndio akuwe sure.
Eh, ni wewe uko peke yako, si ati uko na watu wengine umejificha.
Umeonwa.
Hata kama ati nguo yako ati umeifua ati ni nini, unaivaa ikiwa hivyo. Eh, ati unaiongojea ikauke unaivaa. Ati useme ati sijui nimevaa ingine ati juu ati nini. Ah ah. Kaa nayo mpaka uhesabiwe, ukihesabiwa ndio sasa unaitoa unaanika.
Ulimaliza 2 years.
Yeah.
So ulimaliza karibu. So uliserve hizi ukamaliza.
Sasa ndio nilikuwa natoka last year.
So hii time ukiwa huku ulipata tena wajamaa wengine wanadai kudhombodhwa na kudhombodha.
Ah, mimi sasa mimi vako mimi najua sasa mimi sikuwa zipenda, mimi hata sikuwa nataka kusikia hizo story. Lakini no zilikuwa. Kwanza mimi sasa nikiona mimi nilikuwa nachekaga sana.
Yeah.
Nashindwa mtu unavumiliaje? Na watu wako.
Eh.
Hizo vitu zikafanyika. Kwanza kuna mimi naye alikuwa sugu.
Aje sasa.
Yaani ule ni sugu hadi kila mtu anajua yani ule naye hata ukimuona tu na mtu ameenda kwanza alikuwa akishaangukia tu kamoja. Alikuwa anaenda kama amekekelea mkono. Na huyo naye alikuwaga anavaa blue.
Kuwekelea mkono aje?
Anamwekelea hivi mkono.
Wana kuhug hivi.
Mm, kushika hivi.
Oh, yeye ni anakula si anakulwa.
Mm.
Yeye anawakula mbaya.
Alikuwa anavaa blue.
Eh.
Trustee.
Yeye alikuwa trustee. Hebu niambie, na alikuwa anajulikana kabisa trustee. Na huyo naye alikuwa muumia juu nasikiaga alishika go 20, sijui hata si 20. Alishikwa sijui alishikwa akiwa mtoto. Juu angetoa hivi kofia ulikuwa unanyolea white, lakini ukimwona akivaa hivi kofia unaona ni kijana.
Uh-huh.
Sasa huyo ndio
Labda zilikuja mapema kama hizi zangu.
hapana. Huyo naye alikuwa muumia, huyo naye alikuwa amekaa.
Alikuwa mkubwa.
Nasikia alikuwa ameshika huko sijui matuo something bana.
Mm.
Maona imagine matuo something mpaka vita election ikipigana yeye bado ako jela.
Hey. So ukamaliza.
Eh, sa sawa watu kama walikuwa wanaonaga lakini mi yo kitu sikuwa naipendaga sana lakini kunijaribu nao walikuwa wanajaribu.
Mm.
Juu saa labda juu upole wa mtu labda ukaga tu peke yako una story mingi furaha furaha yani unakaa tu mtu normal simple.
Lakini si hata ulikaa jela sana ukasikia pia na ni mwili inaitisha na wamama wako huko
Ah, mwili kuitisha naye
ni kawaida.
ni kawaida itaitisha lakini
Na kulikuwa na wamama ama ni ya men pekee hiyo jela ya Ruiru?
jela tu jela si ni
Kulikuwa na both gender?
on kuna eh na labda
Kulikuwa na wanaume?
Sasa na hawa wenye sasa wao hawakuli na hawakulwi.
mm,
Sasa mostly wao walikuwa ni wanachukua sheria mkononi, ile inaitwa nini, ama mambo ilikuwa namna gani? Kwa sababu mwanaume kusema ile ukweli, kumaliza miezi 3 bila nini ni labda wenye wamejikaza, lakini si wote wanaweza.
mm, mm. Sasa kama chakula nayo unajua saa wakipika weki mafuta mingi,
Oh.
so inakuwa ni kama chakula nikaa kuchemsha, si ya kuchemsha, nikaa kuchemsha inaguzishwa tu mafuta juu sipati hiyo
So, wanapika ile design yenye sipeleke watu mbio. Eh, ah, eh, eh. Sasa ulimaliza last year time gani hivi?
eh,
Mwezi gani?
Novemba hapo.
Oh, ni juzi tu.
Mm. Mumia
So uliingia 2020.
Sasa nikienda kumalizia.
So hii shughuli imekupeleka karibu miaka 5.
Mm.
Aya, so tuambie maisha imekuwaje tangu utoke?
Mm.
Ama hebu tuchape ile siku ulitoka ilikuwaje?
Atanguta. Ah, kwanza vile nilitokaga nilisikiaga poa kwanza, nilifurahi kwanza juu nilikuwa nishapigaga watu home tenje nikamwambia sasa niko karibu hadi kukam na huyu mimi yenyewe natamani sana kuwaona hata kama walikuwa wanakuja kuniona niliwaambiaga inajaga kuniona bora tu nikiwapigia simu mnanisikia.
Maya, niko hai, niko sawa.
Eh, nyinyi ngojeni mimi niko sure naku.
Nakam.
Sasa siku ile nilikuwa nakuja home nilipata wameniwekea kasherehe hapo kwanza. Kwanza nguo zangu unajua zile nilikuwaga nimetoka nazo huko Inda.
Eh,
Sasa unajua sikuwahi itisha nguo zingine, unajua huwezi itisha nguo ati mimi sikushindania kuitisha. Sasa mimi niliambiaga tu mimi zile pesa alikujaga akaniachiaga huko hizo ndo nilitoaga nilitumiaga saa kaa fare
ni ngapi? Zenye uliacha Inda kwa court pesa.
nilitoka na nguo. Ah si nikuja kuvizitiwa si nilikuwa na chio kitu. Si kuna canteen.
Ukivizitiwa unaachiwa. Oh,
Unaruhusiwa uachiwe pesa ya cash
kama hii chakula ya jela ni mbaya, yeye anaweza kuwa tu ananunua kwa kantini.
kwa mtu mwenye ako na uwezo kwa kwamba yeye ameamua atakuwa anakula mkate maziwa kila siku, si lazima akule chakula ya jela.
Eh, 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 eh.
Oh.
As long as you have money, pesa inaandikwa hapo, inakuwa transferred kwa canteen.
Canteen sasa wewe kazi yake ni kukusupply kila siku, kila siku, kila siku.
So si ati kuwa jela uko na hiyo right ya kula kitu nadai ati unakuanga umenyang'anywa.
Ah, jadi
Ah ah, si kila kitu, as long as ikue, as long as iko kwa canteen.
Ah, iko kwa canteen. Yes.
kantini iko hadi chapo.
Eh.
So kuna wasee basi si wako sawa home na anatembelewa sana na chiwadoa anaweza mua hii mambo hii chakula jela zi.
Pesa yako ndio inaongea.
Sasa
Ah.
sasa kama Inda ndio saa ilikuwaga mzuri, lakini saa Ruiru hakuwa na kantini.
Kwani makarao wananunua vitu wapi?
Kantini yao ikukua. Ino sao kantini ya jela, yani kunafaa kuwa na kantini ya jela, lakini hiyo ilikuwa lakini ni jina, haikuwa inafunguliwa.
Mm.
So labda uende ubuy mandazi huko, kama afande atawahurumia ama atawaambia hiyo siku wabuy mandazi huko ndio utakulia huko nje. Lakini sasa ama ukiwa na dosi ndio utabuy kama uliokota ama ukapewa ukiwa umefanya kazi hivyo.
Mm.
Lakini sasa mimi ukiandikiwa huko Kari City, sasa hiyo ndio mizo ndio nilikuwa naambia niandikieni tu hivyo hivyo. Sasa ikajipata niko na kata mbili.
Yeah.
Sasa nikamwambia mimi nakaa, nikamwambia hata msishtuke.
Hakuna mtu alikuja kukugojea kwa gate.
Ah, sijui sasa.
Ndio tunaonanga kwa mamovie.
Mimi sikuwa nataka hivyo. Mimi nilimwambia mimi nataka nikam. Si mimi nilikuwa najua home. Sasa unajua juu nilikuwa jua sina nguo. Sasa ndio nilikuwa nataka kwanza nikisha toka hivi niende kwanza Gikomba. Kwanza nikiwa huko kwanza niko na gaboy fulani alikuwa na viatu poa, kwanza nikamwambia niuzie, nikamuuzia na masabuni na macolgate.
Ndani.
Eh, sasa unajua huko kwa hizo ndio vitu unaweza uza nazo kitu kwa exchange. Sasa eh unampea kwanza, yeye alikuwa mfungwa miaka 4 na robbery.
Ni barter trade. Ni kuexchange. Wa.
Ah, nikampea hizo akanipega viatu. Sasa mimi nikaenda, sasa mimi nikienda nikanini. Sasa ni kabla utoke unaambia go unapeango kama unatoka kesho unaambiwa hii siku ya leo unaitango una bala watu kuna watu wakienda kazi ama kuna wewe huendi kazi hiyo siku. Wewe unaambiwa enda uchukue nguo zako ufue, uende uzianike zikauke. Yaani siku yako inakuwaga tu ni kukaa tu. Eh, hiyo ni siku yako tu kumbukage kwenyu na barabara ya kwenyu. Ukumbuke sasa hiyo ni siku yako yote ya kukumbuka.
Memory irudi.
Eh, kumbuke. Yaani ukitoka pale kwa gate usahau na hiyo gate. Sasa hiyo siku nikafuaga nguo lakini saa alikuwaga na kavest na kanini na katrouser kingine kamechapa chapa. Unajua sasa kalikuwa na makunguni. Una imagine hiyo time yote ilikuwa hiyo time yote na ni hiyo nguo tu ilitoka hiyo siku ya kwanza kuingia tu jela.
Eh.
Tangu hiyo time yote. Alafu mahali zimewekwa hadi na mahali machawa ziko. Ah, nikivaga no hata nikiwa kwa gari nilikuwa na washa washa juu ya wenyewe, acha tu ning'ang'ane nao nikifika Gikomba nitabuy nguo.
Mm.
Kwanza nikafika hivi.
Utakufika Gikomba kabla ufike home?
Eh, sasa hizi nguo nitafikaje nazo na nawasha washwa.
Eh.
Eh. Eh, nafaa nikifika raia nafaa nisikie poa. Nafaa nisikie nimefika raia.
Ufike Wadhi kwanza.
Nafaa nisikie nimefika raia, nimefika home, juu hewa ya jela. Eh, ni mzito. Hewa ya jela si kama nje. Saa kufika Gikomba kwanza unapata wale watu wanauzaga matrouser wamehang hivi, kwanza nikatafuta black hapo, nikatafuta t-shirt hivo. Na zile viatu si nilikuwa nishatoka nazo, si niko fine.
Eh.
Si ndio mimi kwanza hadi kwanza nikafika mtaa. Eh, kufika mtaa nilifurahiaga leo watu wetu walifurahiaga. Eh, nilisikiaga poa hadi ushaifurahia mpaka unashindwa kwani nilikuwaga wapi? Yaani hadi ushasahau hadi jela. Yaani one minute dakika moja unasahau yaani kila kitu ushaipitia yote huko.
Umetest freedom.
Mbaya.
Eh, freedom iko fiti bana, iko underrated.
Eh, nilifikaga tu hivi home hadi hata sikuwa na imagine kama niko home. Yaani ni nasikia tu furaha. Eh, juu kila mtu, yaani mtu mwenye singeweza mkaribia hivi namkaribia. Mimi kwanza niliendaga kwa mokoro. Kwa nilipataga watu wote. Saa kwa hiyo harakati ulikuwa na visit yangu alikujaga nikaambia mtu wa mine alikujaga. Alishindwa kuvumilia kunigojea kaolewa.
Eh. Akaolewa na msee mwingine.
Mm.
Na ulikuwa na mtoi na yeye?
Mm.
Alienda na mtoi.
Akaenda na boy mwingine na sasa angeweza sijui, si unajua madem tu vile hukuanga.
Si angeachia madhe? Mm.
Ndio apendwe si lazima atambie huyo jamaa kama unapenda ng'ombe penda hadi ndama.
Ndama.
Eh, sasa sisikiage ati alikuwaga na mtoto sasa kidogo amwona amekaa mnaona.
Eh, wanasemanga hivyo.
Saa Si venye nilikamingi nikasherekea sherekea na no nilikuwa nishajua garada hakwangi area. So sikuwa nimemaliza siku mbili sikutokaga kuzurura, nilikuwa tu nakaga tu home.
Eh, tulie kwanza.
Naona tu TV, vitu zangu zote za nyumba ziko zinapelekanga huko home. No mingi mingi alikuwa ametoroka nazo.
Eh. Kuna zenye alipeleka kwa madhe.
Zani zile alikutiliwa akitoroka nazo.
Oh.
Zile alikuwa amebakisha juu alikuwa ameanza kutoa moja moja juu hakuwa na juu. Anajifanya ati ako area lakini ni kutoa anatoa.
Eh.
Saa
Yeye aliwahi kutembelea kwa jela?
Haya alikujaga si hizo matime za kwanza kwanza sikuonyeshaga tu yako. Na ndio alikujaga kama mara tatu.
Mm.
Hadi mokoro alikujaga tu hizo mara tatu na nikamwambia tulieni tu Hadi mi kwanza mimi ndio nani stress kuwashinda.
Eh, itawa stress. Ndatoka tu. Eh, juu wewe umewapea hiyo stress.
Mi wajua mi mali niko hata kama nimekaa tu hivi naweza pigwa hadi kiboko. Najua mahali tu wako uradi inaweza kama.
Mm.
Mi mahali niko najua tu kiboko inaweza kuja. Mi najua ugonjwa inaweza kuja. Yaani shida inaweza nipata mahali niko ni kwa shida. Yaani sioni kitu mzuri inaweza nipatikanie huko. So hapo ndio nikakaa siku mbili kama sijatoka nje. Nika saa baada ya hiyo siku ya tatu nikatoka nikazunguka zunguka nikigotea watu nini. Wiki moja hivi ikienda kuisha, si nilipatana na mtu wa mine.
Mrembo.
Alikuwa amekuja kutembea, sijui alikuwa anatembelea besti yake, nikapatana na yeye.
Ako tu solo ama na mtoi?
Kuna mtoto sasa huyu mwingine si alikuwa kwa shule, huyo Milana kwa shule.
Eh. Eh.
Sasa kampata kuna kakijana amebeba.
Mm.
Kamuuliza tu
Yaani alienda na wako na akaongezewa.
Mm. Si maisha yake inaendelea.
Maisha inasonga.
Eh.
Sasa nikamuuliza yani tu uliamuaga tu hivyo yani tu.
Eh.
Nikamuuliza Milana kwaje, akaniambia tu ako poa. Nataka tu kumuona sana.
Mm.
Kama nataka tu kumuona wewe. Wewe tutachapiana tu. Kaachana tu naye nikaenda. Hata sikuongea naye sana.
Mm.
Niliona nikiongea naye sana hata hainisaidii.
So utasema na yeye nini? Eh.
Juu saa sababu juu nilikuwa nakaa kwa mokoro, nilikuwa nashindaga kwa mokoro mchana.
Lakini naweza taka kuuliza kwa hiyo situation ya kwamba yeye alishindwa kukuvumilia na akatoka, unaweza jilaumu kwa sababu wewe ndio labda ulikuwa unapiga crime bila yeye kujua, mkiwa mnajua kwamba kuna mtoto mnalea, ama utamlaumu yeye? Either utajilaumu wewe ama utamlaumu yeye, kwa sababu tukachukua ile muda ya kubadilishana kwamba yeye ndiye ameshikwa ameenda ndani kwa hiyo muda wa miaka 4, na je, ungemngojea?
Ingekuwa ni yeye.
Mhm, tereng. Eh.
Ungegonga nje?
Si unajua kwa hoteli mtu kula na anatoka akijipanguza.
Sasa pia angejipanguza.
Akijipanguza na akionekana amekula.
Utajuaje amekula? Amekula.
Yeye ataonekana amekula.
Hiyo swali ni ngumu. Acha tu tuseme hivyo.
Si swali ni ngumu.
Eh?
Unajua yake ni rahisi.
Eh. Aje.
Wewe unajua afadhali wewe, unajua at least wewe unajua wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajikita, wewe mwenyewe si unajua kujitafutia, si ndio? Yaani yeye bila yeye kazi, bila yeye kujitafutia, lazima kuna mtu anaweza kuwa anampe. Na huyu mtu mpea, lazima atakuja kujulikana. Na huyu mtu akitaka zaidi, akimtaka zaidi, si unaona atabidi akwame huko.
Mm.
Lakini unasahau ukiwa peke yako, unaweza kuwa tu unafanyaga tu shughuli zako, unamaliza kiu zako, hakuna mtu awajue shughuli zako. Na unamngojea mpaka akam, na hata waijua.
Lakini yote tisa, nyote wawili mshafanya makosa.
Mm.
Nyote wawili mshafanya makosa. Kwa hivyo penginepo kwa leo hii aamue kurudi, ako na mtoto wako na ako na mtoto wa upande ule mwingine, na arudi na wote wawili na akwambie, "Baby, nimerudi, nataka tukae tuishi pamoja na wewe, tulee mtoto wetu pamoja, na niko na huu mwingine kwa sababu bado ni kuku ubebe pamoja na vifaranga." Unaweza kubali?
Noma.
Ni mbaya.
Si rahisi.
Haya sasa.
Si rahisi kwa sababu ule mwingine si ako uhai.
Sasa angeacha huyo alete huyu mwingine, yeye aende peke yake. Huyu mwingine atalelewa na mamangu, yeye alelewa na mama yake huko mwingine, yeye aende tu. Mtoto atagrow ajuage mama yake yako, yeye atakuja mtembelee. Juu sasa akikuja na huyo na ule baba yake yako, sasa tutakoga yeye kila time akitaka kumuona na niko na yeye anapiga simu, mtoto ako aje, sijui ananificha ficha, namuona huko, sijui anatuma do, sijui baba huyu mtoto inaudhi. Inaudhi. So heri kitu isikubo, heri una avoid.
Sasa tukimalizia malizia, si ndio? Maisha imekuwaje tangu utoke? Ulitoka ukafanya sherehe, ukakutana na mrembo wako wa kitambo, ukaongea naye kidogo, ukaamua hutaki mambo zake sana. So sasa umekuwa ukifanya nini?
Sahii kwa kiasol na kuchota maji juu saka sahii shida ya maji imekuwa. Sasa hiyo ndio hustle tu napiga.
Unachota na mkoko?
Eh, wagon tunakomboa alafu sasa chotea mtu na mtungi mmoja 50-50.
Wapi?
Huko Mairia huko maji huko na maji imepotea juu.
Coach. Oh, coach pia watu wananunua mtungi 50 bob.
Inafika.
Ah.
Maji ikosa zaidi si inabidi tu.
Inabidi.
Juu saa juu hata juu nilikuwa kwa mkono nilikuwa shindaga tu mchana juu hizo nilikuwa pendaga tu kutulia tulia tulia kwanza juu nakaa na kuzo yangu. Sasa kwa mkoro lazima nimwangalie siku hizi sana juu.
So unakaa na mkoro?
Ah, nakaa na kuzo yangu lakini mkoro nataka kumtembelea ndio asione bado.
Eh, akwesho uko sawa.
Nimuonyeshage niliamuaga kuchange kabisa.
Eh, na mzae?
Nirekebika. Mzae tu hata kuniona yeye, yaani tu ni kawaida.
But this story umeongelea mzae kweli?
Mzae si mi hata nikue ama nisikue, yeye bado tu wako.
Yeye amekuanga tu hapo yuko tu.
Mm. Hata nikienda tu nimsalimie hata nini, hata niuliza ni nini kupeleka jela, ni nini ama nini.
Ah.
Yaani nizangi, yeye tu ni kumsalimia, tuongee.
Na alikusupport ukigrow up, shule, fees, vitabu, love.
Love sasa unajua love yake ni ya pombe. Sasa ile love ile anaweza kupea labda akupee do kama labda unamwambie nimefukuziwa school fees. Labda kama kuna dhao mbili akupee 500.
Afiki bei.
Yaani yeye anakupea tu ile wakati anajisikia.
Oh, hakuwa committed.
Mm.
Mm, kweli.
Eh, si ule hata kama ni unataka ni upendo na ile upendo unataka hata wewe kuongea na babako, wewe hata utaongea tu na upendo tu hata kama ni upendo ulevi yeye. Utaongea tu naye tu venye tu ako juu. Kama ni babako tu juu utazoea tu utamzoea juu.
Mm.
Sasa hauna baba mwingine, unamuunderstand.
Mm. Yeah.
Hata kama ni babako unaona hata kama ni mlevi unamuona, unamwambia nadai hivi, yeye hata akupea ama asikupee, wewe bora umemuona. Eh.
Mother anastay na nani?
Sasa mkoro si uka tu one man.
Oh, ana mzae hawakai pamoja?
Yeye uka peke yake. Aliachana tu nikiwa mdogo.
Oh, waliachana yeye nakumbuka ukisema.
Eh, juu saa mzee aliingilia pombe.
Mm.
Ah, mkoro ako na hizo sirada.
Mother anaishi peke yake hivi.
Eh. Mm.
Hey. Na masiblings wako wadogo?
Alinizaliwa tu peke yangu.
Yeah, nakumbuka ukisema, sorry.
Mm.
Manzi ule firstborn wako umesema ni dem, si ndio?
Eh, Milan.
Milan ako how old?
Sasa under 6.
Oh, manzi Milan hata ungepatia mother kae na yeye.
Sasa huko lakini sasa unajua
But iko sawa tu. Hope tu mother ako poa.
eh eh
Mtembele tu sana zaidi ya venye umekuwa ukifanya hivyo.
eh
So story yako tukiona imekuwa na ups and down.
mm mm.
Wewe ni mtu apart from maybe ukiwa na ule beshte yako by the yako wapi? Ule ulimpita pita naye na visu.
Ah, huo alishatoka area, sijui aliendaga wapi.
Oh, muoni.
Alisikiaga aliendaga area zingine sijui hata kwenye alienda.
Oh, so hujai hata muona.
Shinda ule tu best yangu tu naendaga nilienda kwenda kumgotea ni ule alikuitagwa Jonte. Huyo ndiye alipigangwa akavunjika mgongo sasa kwa wheelchair.
Eh. By the way ako aje John? Hii miaka yote
Mm. Na hiyo time mgongo ndio aliumia.
alivunjika mguu side moja ama zote? Oh,
Mgongo ndio iliumia sana wakati alianguka.
venye aliruka.
Mm.
So spine.
Mm.
So hizi hazina nguvu.
Yuko tu kwa wheelchair.
Oh, sawa.
Mm.
So tukimaliza,
Mm.
napenda story yako iko with a lot of honesty. Hakuna kitu umehold back kushare na sisi.
Mm.
So Kenya nataka uambie Wakenya wanga wase wazuri sana, they always come through. Ni support gani unaweza appeal to Kenyans, because ndadai ushare pia namba yako. Ni support gani unaweza appeal kwa Kenyans wakusaidie nayo ili u get back to your u get footed well na uweze kujitegemea ile design, si kustruggle sana. Umestruggle hiyo time yote tena kwa jela, umetoka tu juzi hujakaa sana. So nataka uangalie kamera ubonge na Wakenya. Waambie tu ni nini support gani wanaweza kukupea ili inaweza change life yako. Because ikiwa genuine kuna Wakenya who come through. Okay? Yes.
So mimi nilikuwa na sema hivi, mtoto tu ako na good luck, kama mtu ako na roho safi tu mwenye anaweza kuwa tu na tarajia kuwa kutamani kusaidia watu kama mimi wenye wameamua kureform na kurekebisha na kuamua kuwa a good citizen, raia mwema. Mi nimekuwa tu nimeingia kwa hiyo group, mi yenyewe nimeamua kuwa hapo. So in any support ama mtu akaamua tu kuja kunisupport, any support anaweza nisupport nayo, naweza shukuru tu sana. Juu mi siwezi taka kufika pahali time naweza fikiria nikae chini hivi nirudi kwa crime.
Ni nini una feeling kufanyanga yenye ndio kuwa tu specific, ambia tu Wakenya mimi napenda kufanyanga hii ama nilisomea hii ama hii nikishika mkinishika mkono na nipate hii nakuwa sawa.
So mi kitu ningetamani sana kama nilikuwa ningetamani hata kama ni kusomea hata kama ni hiyo plumbing, ningetamani sana nisome hiyo plumbing yenyewe at least nikuwage na tengeneza kujua hiyo kusomea hiyo plumbing inanifurahishaga hii, inanionyeshaga vile maji ni uhai na vile maji inafaa kuflow. Yaani hiyo plumbing inanifurahishaga vile hiyo kazi yake hufanyika. So mimi naweza pata tu mtu anaweza support tufanye hata plumbing naweza furahi tu sana.
Okay. So man, I think that's all. Tumeshukuru Mato for your time.
Sijasema namba.
Ah, sema namba. Sema namba hiza.
07
Hata ningeweka hata kusiposema, but sema tu.
07 9444 1708.
Inaleta jina gani?
Martin.
Kuna jina moja ka pencil?
I tell Martin Mwambura.
Mwambura.
Eh.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa Mato, tumeshukuru sana.
Yeah.
We hope Kenyans wata come through for you.